Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine, Jumapili ya tarehe 12 mwezi wa pili, tena karibia kabisa na kumaliza mwezi huu wa pili, na tuko hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwa baba yetu, wala hatuko hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwa mchungaji wetu, bali tuko hapa kwa ajili ya kusikia kutoka kwa baba yetu wa mbinguni. Asubuhi waliotangulia niliwaambia nitawaambia baba yenu alipo. Mnaye baba mmoja mbinguni. Yesu wanafunzi wake walipomuuliza tufundishe jinsi ya kuomba, aliwaambia katika Mathayo 6 mstari wake wa 9, akaambia ninyi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike wapi? Mbinguni. Yupo baba mmoja mbinguni mwenye uweza na mamlaka yote mbinguni. Amen. Huyo ndiye nimebeba habari zake. Sikuja na habari zangu mwenyewe, sikuleta uzuri wangu, sikuleta vile nilivyo, maana kwa uzuri si mzuri, kwa nguvu sina nguvu, na kwa tabia sina tabia, bali najua tabia moja ya Kristo itakayotenda kazi kwenye maisha yako, tabia moja ya Mungu Baba itakayotenda kazi kwenye maisha yako. Ipo tabia moja ya Baba ambaye nimeibeba katika kifua na moyo wangu, ndio nikuletee leo. Amen. Na hiyo taarifa ina uponyaji, ina nguvu kwenye maisha yako. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wema wako, nguvu zako, fadhili zako, tena jioni hii, mchana huu ambao Baba umetubariki kwa na mchana mzuri wenye baraka. Ninakusii uwepo wako na nguvu zako zikatembee mahali hapa. Niko kinyume na kila mpango wa adui, nguvu za giza, uchawi, laana, kazi zote za mapepo, mashetani na yaseta katika jina la Yesu. Uwepo wako ukasimame, Mungu mkuu, ukatutembelee kwa uwepo wako na neno lako, ukazungumze nasi kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Kama unaandika, kichwa chetu cha somo kinaitwa hivi: njia za baraka. Zipo njia za baraka, sio baraka zinakuja tu, zipo njia za kuweza kukupa baraka. Amen. Njia ambazo zinaweza kukupa baraka kutoka kwa wazazi hadi kwa watu baki hadi kwa marafiki, zipo njia, hadi kwa Mungu ipo njia. Zipo njia ambazo zinakufanya ubarikiwe. Baraka ni nini? Baraka sio vile ulivyo. Baraka za Mungu ni kwamba ni kitu gani kwenye maisha yako kinatokea kutoka kwa Mungu. Mungu amekwisha kupa uhai, amekwisha kujalia nguvu unazo, na unatenda kazi kwa sehemu yako. Naweza kusema ni baraka kwa sehemu yako, lakini zipo baraka za kimungu, za kimbingu, au baraka zinazotoka kwa watu wengine. Zipo njia za kuendea baraka. Nina njia kama 16 tazizungumza leo hapa, 16. Ukiwa makini, mwenye akili timamu. Mwenye akili timamu ni mtu anayeweza wa kukaa na kutafakari, akachuja mambo, akaweka mambo mapya kwenye moyo wake. Huyo ni mtu mwenye akili. Mtu mwenye akili husikia na kuhifadhi, kama inavyosema Mathayo 7:20 ngapi? 24. Kama mtu mwenye akili aliyojenga nyumba yake kwenye mwamba, hapo kuna baraka. Nina njia 16 ambazo tutatembea nazo katika hayo maandiko 16 au na zaidi, nikueleze baraka za Mungu zinavyokuja. Njia za baraka. Baraka ina njia zake, ndio maana nasema njia za nini? Njia za baraka. Baraka ina njia zake. Kama sisi wanadamu kuna njia zetu, tumetokea nyumbani kuja hapa, ndivyo ilivyo kuendea baraka, kuna njia zake. Kuendea baraka ya Mungu kuna njia zake, kuna njia zake. Amen. Kuna njia za kuendea baraka zetu, na njia hizo zina kila design ili tufike hapo. Amen. Tutaanza kuangalia njia ya kwanza mpaka njia ya pili mpaka ya 16. Na kwa haraka tu tutaziangalia. Msomaji wa Biblia mzuri, kamata Biblia yako, kamata kipaza sauti. Tutanisomea, tutakwenda pamoja. Tunaanza kuangalia njia ya kwanza. Inapatikana katika Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na wa pili tu. Kuna njia pale. Hiyo ni njia mojawapo ambayo inafungua mlango. Hiyo ni njia mojawapo inayofungua mlango wa baraka. Baraka ni nini? Baraka ni kutoka hali fulani fulani ya kutokuwa baraka na kufanywa kuwa baraka. Tambua kwanza, Mungu mwenyewe alitupenda, tulikuwa sio baraka kwake. Tulikuwa hatufai kuwa baraka mbele za Mungu.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, ili sisi tuwe baraka mbele za Mungu, ili wewe uwe baraka mbele za Mungu. Ni Mungu mwenyewe alianza kutengeneza mlango katika ile Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Hapa Mungu anaanza kutengeneza mlango wa kwanza wa sisi kuonekana ni baraka kwake, wa kutuondoa katika tabia za dhambi, tabia ya asili ya mauti ambayo tungekufa tungeenda jehanamu. Naeleza kwanza, na huo sio sana mstari wangu ambao nitaenda nao sana, lakini huko mbele pia, lakini ninataka tuanze na Kumbukumbu la Torati, kwamba Mungu yeye alifungua ukurasa ama mlango wa baraka kwetu, na yeye akauonyesha wazi. Mlango wa kwanza alifungua katika hiyo kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Ukisoma katika sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, yani wana wa Mungu. Hapo tunaona ni baraka ya kwanza kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo ni baraka, na hiyo ni njia alianza kuifanya Mungu mwenyewe. Lakini njia nyingi sasa hivi tunazianzisha sisi baada ya kupokea kipawa hiki. Ndio maana nasema kuna njia za kuendea baraka. Mungu amekwisha fungua mlango wa baraka kwako. Umeamini, unaitwa Mkristo, ambaye unajiita Mkristo. Sio tu mlokole ukafurahia kuwa mlokole, bali unaitwa Kristo kwa sababu unamwamini Kristo Bwana wako na wewe ni mwanafunzi wake. Amen. Thamani kubwa ya kuona kwamba unaitwa Mkristo. Usione thamani ya kusema naitwa Mkristo au mlokole kwamba ni jina zuri. Ulokole ni jina lililotumika na watu na lilianza huko Uganda kwamba mlokole, kwamba angalia kale kalokole, ni jina lilikuwa na ziaka kwa kule lilianza Uganda. Uganda wanasema ilikuwa ni neno la ziaka kwamba kumuita mlokole, wanasema kaone kalokole ka. Lakini furahia kuitwa Kristo, kwamba Mkristo ni mwanafunzi wa Kristo. Amen. Kwa hiyo baraka ya kwanza, Mungu mwenyewe anaonyesha ukurasa wa kumwendea sisi, anaonyesha njia, kwa maana jinsi hii alimtoa mtoto wake wa pekee ila kila mwamini asipotee. Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini kuna asilimia ya baraka zinatuhitaji sisi ili tuweze kumpata hizo baraka. Tunahitaji sisi tuzipate kwa Mungu, tuzipate kwa rafiki zetu, tuzipate kwa ndugu zetu, tuzipate kwa jamaa ambao sio rafiki. Ni nini kinatokea? Tutaona Biblia itatuambia. Tuambie kitu cha kwanza katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 kwanza, mstari wa kwanza. Ya utasoma tu mpaka ule wa 7, soma chap chap. Lakini pointi kubwa iko kwenye mstari wa kwanza na wa pili. Kule chini ni baraka zenyewe. Twende soma.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Na iwe hivyo kwa msaada wa Mungu.
28 kuanzia mstari wa kwanza Kumbukumbu la Torati.
28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, lakini pointi zangu kubwa ziko kwenye mstari wa kwanza na wa pili.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Mungu ya Bwana.
Sikiliza mlango wa kwanza wa baraka zinazoanza kwenye Agano la Kale. Anasema utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako Kwa bidii.
kwa bidii.
Hiyo ni mlango wa kwanza wa baraka. Utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa bidii.
Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo.
Ya pili katika mistari hiyo, pointi ya pili katika mistari hiyo, sio tu kutunza kusikia sauti ya Bwana, bali kufanya maagizo yote niliyokuagiza lini? Leo.
Leo.
Mlango wa baraka huo. Tunaona mlango huu wa baraka mstari wa kwanza unaeleza kitu cha kwanza, tunafungua baraka kwa kusikiza sauti ya Mungu kwa bidii, kutunza maagizo yake. Hapo tunapata baraka. Acha nije kwenye mfano kabla hatujaendelea. Baba yangu mzazi, baba mzazi, nilipozaliwa katika familia ya watoto 9 na nikawa pale mimi ni wa saba. Sikiliza hichi kitu. Baba mzazi alikuwa na marafiki zetu pale kijijini ambao ni pale Mwese Katavi. Marafiki zetu wengi walikuwa ni wa kutoka pale nchi ya Rwanda, walihamia zamani katika miaka ile ya nyuma, walihamia pale kwenye kambi ile. Mwese ni kambi. Mwese ilikuwa ni kambi. Kuna Mwese namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 10. Ni vijiji vya kambi kambi. Kwa hiyo baba yangu akawa pale kijijini ni mtu ambaye anapenda sana watu, anajali watu. Na tukapata mzee mmoja akawa rafiki yetu sana. Na yule mzee baba alipendana naye sana. Tukivuna mahindi, yule mzee alikuwa na ng'ombe anapeleka kulisha kwenye mabua baada ya kuvuna mahindi. Na baadaye nikawa nachunga wale ng'ombe yule mzee. Mzee alikuwa na ng'ombe wengi. Nikawa nawachunga na wachunga na wachunga na wachunga.
Mzee akivuna mahindi kila mara anampa mabua, anaenda kuchungia. Siku moja akatangaza kwa baba, akasema, mzee Dionisi, ninaomba nitakupa ndama jike ambaye atakuja kuzalisha uzao, utanikumbuka baadaye. Yule baba tukawa tunachunga, lakini siku ya kupokea ng'ombe huyo baba alitengeneza zawadi ya kupeleka kwake. Natambua kipindi hicho watu hawajaokoka walikuwa kule kwetu wanapenda asili ya pombe, pombe yenyewe inaitwa Kayoga. Katengenezwa Kayoga, watu wa Kigoma wanaweza mkafahamu. Kayoga ikatengenezwa. Baada ya siku akasema utaandaa watu, nitakuja nikupe ng'ombe. Tunaona hii baraka ni pale mzee alipotunza ule urafiki na yule mzee kumpatia mabua shambani, moyo wa mzee ukafunguka, ukampatia ndama jike aliyekuwa anazaa, anatoa maziwa mengi lita 5 na kuendelea. Basi siku ya kwenda tulipeleka hiyo pombe, tukaenda wakanywa, ndama akawa amefungwa sehemu, akamkabidhi baba. Baba akatoka na rafiki zake wakamuongoza ndama nyumbani. Ndama nikaanza kumfuga na akampa na ndama watatu kwa ajili ya kumsindikiza kama miezi kadhaa, yule akizoea atarudi ndama zake. Basi tukaanza kuchunga vile. Tunaona baraka hii jinsi inavyoanza, kwamba baba mzazi pia pale nyumbani alikuwa anaweza kutoa matamko kwa watoto. Baba nilipokuwa nachunga mifugo alinipenda sana. Akanipenda sana mzee kwa sababu mimi nilikuwa mnyenyekevu, mpole. Uniseme, unitukane, mimi siwezi kurudisha ovyo ovyo, mimi nakuwa mtulivu. Nilikuwa taratibu, sisemi semi. Hata kuongea ongea. Kuna mchungaji mmoja hata juzi ananiambiaga, we mchungaji uongeagi mpaka tukusemeshe ndio uongeongee. Mimi kwa kweli katika kuhubiri ndio naongeaga, lakini siongeageagi sana. Sana siwezagi. Labda kuwe na pointi ya msingi ndio naweza nikaongea sana. Kwa hivyo baba akawa amenipenda na tukaendelea kuwa naye katika kuchunga wale ng'ombe na kuendelea kuwatunza. Na baadaye niliwatunza mpaka baadaye mimi niliondokaga pale nyumbani nikaondoka. Lakini mzee hakuweza kunitamkia laana juu yangu. Najua alitamka baraka kwa sababu nilitunza mifugo vizuri. Amina.
Amen.
Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza maagizo yake niliyokuagiza lini? Leo. Hapa tunaanza kuona baraka zinazofanyaje, zinavyofunguliwa. Hii mlango wa kwanza tunafunguaje baraka? Unapoweza kutunza kusikia maneno ya wakuu, rafiki, wapendwa katika kanisa, katika shirika, lazima utafungua mlango. Baba yangu alipofungua usikivu na yule baba kumpa tu majani na kuendelea kuwa na ushirika, kusalimiana, kukaa vikao, kuongea, kuzungumza, hapo tayari alifungua mlango wa kupata ng'ombe. Akaja kuwa na ng'ombe hadi 30 kuelekea 40. Akajenga na nyumba ipo mpaka leo kwa ajili ya wale ng'ombe. Naona baraka hiyo ilivyo, eh?
Amen.
Tunazungumzia baraka.
Amen.
Zipo njia za baraka. Baraka ina njia zake. Baba yangu asingekuwa na ng'ombe kama sio njia ya baraka hii. Kujali wengine, kusikiliza wengine. Unapojali wengine, kusikiliza wengine, kuna baraka zitakuja automatic kwenye maisha yako.
Amen.
Twende soma.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Utakapo kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kisha kutunza maagizo aliyokuagiza hivi leo, ndipo Bwana anasema atakutukuza. Hiyo ni baraka. Kutukuzwa juu ya mataifa ni baraka. Ulikuwa kwenye laana, lakini unaye baba mmoja unayemtii, Baba wa mbinguni atakutukuza, na watu wa nyumbani kwako watakutukuza, na watu wa mtaani kwako watakutukuza, kwa sababu umemtukuza Mungu na umemjua.
Amen.
Kwa kutunza nini? Sauti, kufuata maelekezo, kutunza maelekezo, kuna baraka.
Amen.
Utaona kuna baraka. Twende.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Ni vitu vitatu tu. Mlango wa kwanza katika Kumbukumbu la Torati, utakaposikia kwa bidii. Kwanza kuna kusikia, alafu kuna bidii. Watu wengi wanasikia lakini hamna bidii ya kusikia. Bidii hapa nazungumzia bidii. Kuna baraka katika kipengele cha bidii. Kufanya kazi kwa bidii kuna baraka. Hapa anasema utakaposikia kwa bidii, tena kusikia huko kuambatane na bidii, kisha hiyo bidii ya kutunza kile ulichokisikia. Anasema baraka hizi zote zitakuijia na kukupata, zitakuja na kukupata, zitakuja kupata, sio utaanza kuzifuata, zitakupata kwa sababu umeweka bidii ya kuonyesha kuzitafuta hizo baraka, kuzishika na kuzitunza. Twende baba.
Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako
Pointi ni utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako Sauti ya Mungu kuna baraka kwetu, sauti ya wazazi wetu kuna baraka kwetu, maana imeandikwa katika Waefeso sura ni ya 5, inasema kama ni mstari wake ni wa 6, wa 26 hivi, wa 6, 6. Inasema waheshimu baba na mama yako, na amri hii ndiyo amri yenye ahadi, kwamba upate baraka, maisha marefu na baraka hapa duniani.
Amen.
Kama kwa baba na mama kuna baraka, je, tukitunza maagizo ya Mungu, mfalme aliyo mfalme, Baba wa mbinguni, hatatupa baraka? Hatatupa baraka?
Amen.
Atatupatia baraka. Ehe.
Utabarikiwa mjini.
Amina, hapo imetosha. Anasema utabarikiwa mjini, tutabarikiwa na huko mashambani na kadhalika na kadhalika. Ukiendelea utasoma mwenyewe. Mimi pointi yangu iko hapo. Naangalia njia za baraka, naelezea njia za baraka. Baraka zina njia zake. Amen. Tuangalie njia ya pili ya baraka. Njia ya pili ya baraka iko namna hii. Nataka uangalie pointi zenye msingi. Njia ya baraka. Njia ya baraka nyingine inapatikana katika Luka 6:38 mstari. Hapa katika Luka 6:38 kuna njia ya baraka. Baraka ina njia zake mpendwa. Baraka ina njia zake. Usikae tu hivi kimya. Eti nimekaa tu peke yangu nikijifungia mimi peke yangu nyumbani, sina majirani, sitaki kuzungumza na watu, nimekaa tu kimya. No, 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 no. Biblia inasema ajitengae na wenzake, anajitafutia mapenzi yake mwenyewe au mambo yake mwenyewe, na huyo hana ufurisi katika ufalme wa Mungu. Njia hiyo tuambie katika Luka 6:28.
Luka 6:28.
38, 38, Mhm.
Luka 6:38. Neno la Bwana linasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa
Kipimo cha kujazwa kitakuwa kimeshindiliwa, kitakuwa kimesukwasukwa hata kumwagika.
na kusindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ndicho watu watakachowapa Vifuani mwenu. Kifuani, unajua maana yake? Utapewa kifuani mwako, maana yake unajua? Maana lazima mambo ya umiliki yapo kifuani. Moyo uko wapi? Kifuani. Moyo hauko miguuni, haupo masikioni, upo kifuani. Utapewa kifuani utakapofanyaje? Wapeni watu vitu. Hii ni mlango wa baraka ya pili, nataka nizungumzie sahihi. Mlango huu ni wa baraka namba 2, kwamba tunapowapa watu vitu vyetu, haijalishi umempa kiatu, haijalishi umempa gauni, haijalishi umempa fedha, haijalishi umempa chakula. Katika kumpa chakula, kumpa mavazi, kumpa mbegu za kupanda shambani, umempa chakula au mavazi, utapata baraka.
Amen.
Hiyo ni njia ya baraka mojawapo, kutoa. Penda kubariki wenzako, penda kuwasaidia chakula, penda kuwasaidia mavazi, penda kuwasaidia kila unachohitaji kwa matokeo ya kwa ajili ya mambo ya mwilini, wasaidie.
Amen.
Kwa njia hii utafungua mlango wa baraka kwako. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo kile kile cha kujaa na kusindiliwa. Watu mnajua ni maarufu kule nyumbani, mnapopima mahindi ama unataka uziwe mahindi na mtu, unasema hebu jaza jaza, anaanza kusukasuka kile kidebe mpaka kinajaa, yanatiririka, yanaenda kwenye unga, anasukasuka cha kusukasuka na kubaki. Kipimo kile kile mtakachowapimia ndicho mtakachopimiwa. Hiyo ni mlango wa baraka. Mlango wa baraka huu unazingatia sisi kwa sisi, unazingatia sisi hapa duniani, sio kutoka kwa Mungu automatically, bali ni mimi na wewe. Kadri nitakavyokubariki ni kuna baraka.
Amen.
Hivi unanielewa ninachokisema? Nazungumza ufunuo uliobeba maisha yako, uliobeba akili zako na hatima yako. Hapa naweza kurudi kwenye ule mfano wa yule baba. Baada ya baba yangu kumpa mabua ya ng'ombe, mabua ambayo ni matakataka yaliyobaki shambani, lakini kwa yule mzee aligusa moyo wake, akafungua zizi lake, akatoa mnyama aliye hai anaishi, tukaanza kunywa maziwa. Hiyo ni baraka inayotoka kwa mtu.
Amen.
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 Amen. Siku moja nilikuwa pale Msavu nauza chipsi mwaka 2000, nauza chipsi. Akaja baba mmoja akasema nimepoteza nauli. Nilikuwa stendi ya zamani ilikuwa chini pale kwenye gorofa linaitwa nini ile gorofa la chini? Morena pale. Ndio stendi ya zamani ilikuwa. Mimi nikawa kule chini nauza chipsi. Akaja baba mmoja akasema nimeishiwa, sina pesa kabisa. Nikamwambia kula chakula, chukua na hii pesa. Nikampatia pesa. Ninaona kesho sitakuwa na faida katika kazi yangu.
Lakini nilivyompa sio kama niliyotupa. Nimekwisha pokea vitu kutoka kwa watu, fadhili nilizotendewa, nilizotenda na mimi nilitendewa.
Amen.
Baraka zinaambatana na upendo. Tutaenda huko mbele, tutaona, utanitambua nachokisema. Kwa hivyo mlango wa sita, baraka za ya pili ni iko katika Luka 6:38 kwamba tunapowapa watu vitu vyetu, iwe fedha, usiwe mchoyo wa mali zako, hata vile ulivyo navyo si vya kwako pekee, maana kuna sehemu ulienda ukavichimba ukavipata, bali vyote ni mali ya Bwana. We mwenyewe ni mali ya Bwana, mpaka ulicho nacho tumboni ni mali ya Bwana. Yaani nikikuhesabia wewe hauna chochote. Biblia inasema katika kitabu kimoja cha Timotheo wa kwanza, nasema tulikuja hatuna nguo, tutarudi hatuna nguo. Tambua ulikuja kujaje? Ulikuja hauna chochote na utarudi hauna chochote.
Amen.
Hatutarudi na fedha, hatutarudi na magari, hatutarudi na majumba, tutarudi na uzima wa milele tu peke yake.
Amen.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kile kile cha kujaa. Maana ya kutoa unakuja kupewa cha kujaa, maana yake ni si baraka? Si baraka mpendwa?
Amen.
Si baraka?
Amen.
Hiyo ni njia ya pili ya baraka. Ya tatu, Yakobo 5 mstari wa 17 na kuendelea. Hebu twende. Kuna njia ya baraka hapa. Hii njia ya baraka hii nataka nizungumzie kwa njia ya tofauti zaidi hapa. Pale tulisikia kusikia sauti kwa bidii, lakini hapa nataka tuisikie kwa njia ya tofauti zaidi. Yakobo 5 mstari wa 17, soma.
Yakobo 5:17, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Nataka urudie hicho kitu ulichokisoma mwanzo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Rudia mara nyingine ya tatu.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Narudia mara tatu kwa sababu namba tatu ni ukamilifu wa Mungu. Masikio yako kama yanasikia, sikiliza kwa makini. Soma. Eliya alikuwa na tabia moja na kina nani? Kuna mtu amesikia? Watoto kule nyuma amesikia? Eliya alikuwa na tabia moja na kina nani? Na sisi, si ndio? Haya, Eliya alikuwa na tabia moja na kina nani?
Na sisi.
Eliya alikuwa na tabia moja sawa na mimi na wewe. Alafu akafanyaje? Tuambie.
Akaomba kwa bidii
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi, Ya nchi muda wa miaka.
Mvua haikunyesha juu ya nini? Hii ni A ya mstari, lakini nataka twende B tuone. Mstari huu utatueleza nini? Bidii, ndani ya bidii kuna nini? Kuna baraka ama hamna? Hapa kwa bidii Eliya anasababisha mvua isinyeshe. Lakini hii pointi yangu iko kwenye mstari B kwamba ni ile pointi ya B ya ile bidii. Bidii inaweza ikakufanya kwenda mahali pazuri. Twende baba.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi miaka 3 na miezi 6.
Mvua ikunyesha miezi mingapi? 3 na miezi 6. Haleluya, twende.
Akaomba tena.
Sasa pointi yangu iko hapo kwenye aliomba tena. Twende.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua.
Njia ya tatu, akaomba tena na mvua, mbingu zikatoa mvua,
nayo nchi ikazaa matunda yake.
Nayo ardhi ikazaa matunda
yake.
Matunda yake. Kwa sababu ya nini? Kulikuwa na bidii. Bidii ndio iliyopelekea mvua kunyesha. Hapa tunaona baraka hizi kwa njia ya maombi. Kuna baraka tunapoomba kwa bidii au kufanya kazi kwa bidii. Maana maombi ni kazi. Maombi ni kazi, intercessory ni kazi. Yaani wa intercessory mzuri ni kazi. Kuwa intercessors usitambue kwamba ni kuja kukaa. Intercessors maana yake ni kazi. Mwana maombi ni kazi, na hiyo kazi inahitaji bidii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie, ukiomba kwa ajili ya rafiki yako kuna baraka zitakuja kwako. Ukiomba kwa ajili ya taifa kuna baraka kwa ajili ya taifa. Ukiomba kwa ajili ya kijiji kuna baraka kwa ajili ya kijiji. Ukiomba katika taifa kuna baraka, kwa sababu mvua itanyesha kama hakuna mvua. Mazao yatazaliwa katika ardhi. Amen. Amen.
Amen.
Tunaona mlango wa tatu ni bidii. Ukiwa na bidii ya kusoma neno, lazima utakuwa na akili njema ya kutafakari mambo ya Mungu.
Amen.
Na upendo wa kumpenda Mungu utaanzia hapo. Huwezi ukasema unampenda Mungu, usomi maandiko, umwabudu, huna bidii ya kumwabudu, Huna bidii ya kusoma neno, huna bidii ya kutia moyo wengine, huna bidii ya kujitoa kwa wengine. Unasema nampenda Mungu. Hapana, hautakuwa na baraka. Baraka zipo kwenye bidii zetu pia. Huo ni mlango wa tatu.
Amen.
Bidii. Mtu yote mwenye bidii lazima awe katika mafanikio. Nilianza kazi hii ya Mungu hakika kwa akili zangu binafsi, na nilimwekea Mungu kwa bidii, nikasema sitarudi nyuma, nitakutumikia daima kwa njaa, iwe kwa mateso, iwe kwa kusema, iwe kwa kupigwa, lakini bidii. Bidii. Sikiliza habari ya bidii. Mguse jirani yako, mwambie usingizi baki nyumbani, hapa ulikuja wewe. Mwambie usingizi rudi nyumbani. Usingizi rudi nyumbani. Mwambie usingizi rudi nyumbani ukalale kitandani, mimi nimekuja kanisani. Haleluya. Simama juu kidogo pale ulipo. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Waweza peleka hivi. Simama tu chapu. Simama hapo ulipo. Chap chap ndio maelekezo ya bidii hayo. Na ndio testi. Testi ndio hiyo. Simama hapo ulipo. Kaa. Kaa. Bidii. Bidii inatuleta kwenye baraka. Bidii inatuleta kwenye baraka. Eliya kwa neno la Bwana mvua ziliacha kunyesha katika ardhi. Lakini kwa bidii ya kutafakari Bwana akasema omba tena, mvua ikaanza kunyesha. Ukiwa mtu mwenye bidii utatafakari. Ukiwa mtu mwenye bidii utatenda kazi vizuri. Ukiwa mtu mwenye bidii mafanikio yako yatapanda. Kama sio bidii usingeniona leo nasimama mbele yako.
Amen.
Ningeshaacha hii kazi ya huduma, ningekaa mbali. Ni bidii.
Amen.
Inahitaji bidii. Kipindi nimelalia mboga za maboga, wakati nilikuwa naweza kufanya biashara ya bucha za nguruwe, wakati nimetoka kwenye uganga wa kienyeji na nilikuwa ananipatia pesa vile vile, lakini kwa nini nalalia mboga za maboga? Nahitaji bidii ili niweze kufika katika ufalme wa Mungu, niweze kuendelea kushika baraka za Mungu.
Amen.
Weka bidii katika kumtumaini Bwana. Weka bidii katika utumishi wako. Wachana na mambo ya kulalalala, weka bidii. Katika bidii kuna baraka. Ile bidii ndio imenivusha mipaka. Ile bidii ndio imenifanya nahubiri kwenye mamikoa yetu haya. Ile bidii ndio imenifanya Mungu anitukuze, kunipa kibali kupeleka injili kule na huko.
Amen.
Ile bidii ndio imenifanya kutoka kwenye vifungo vya uchawi na uganga, kusikia siku ya kwanza bidii na kuacha uganga nyuma na kwenda mbele. Bidii, weka bidii kwenye kila jambo unalotaka ufanikiwe.
Amen.
Kwa hiyo bidii ni mlango wa baraka. Tunawaona wana wa Israeli, baba zetu waliotutangulia, tukija kuwaona mitume ya Bwana Yesu walipoambiwa msitoke Yerusalemu, mkae hapo mpaka mngojee nguvu itakapokuja juu kutoka juu iwakute, walifanya bidii ya kukaa pale kungojea. Weka bidii kungojea mipango yako na Mungu. Na Matendo ya Mitume tunaambiwa Roho Mtakatifu akashuka wakiwa wamejifungia kwenye nyumba ya Mariamu. Bidii ya kusubiri baraka za Mungu zilishuka na kwenda chini. Tunaona bidii ya Petro, ile ya uvumilivu tunaiona mstari wa 38, tunaona mpaka pale chini ya 41 anahubiri watu 3500 wanaokoka, wanampa Yesu maisha yake. Ilikuwa bidii. Haleluya. Hiyo ni baraka. Twende tukaangalie mlango mwingine. Ni 21 Yohana. Sura ya 21 Yohana mstari wa kwanza. Mimi nataka usome wa 3 na kuendelea chini kidogo, lakini utasoma wewe mwenyewe ukiamua andika wa kwanza mpaka wa 8. Mimi nataka unisomee kuanzia wa 3 kwenda pale chini kidogo katika Injili ya Yohana. Huu ni mlango wa 4 wa baraka. Baraka zina njia zake ambazo unapaswa upite uzifikie, mpendwa. Baraka haziji tu eti oh, umekuja tu umekaa uende nyumbani urudi. No, no, no. Umekuja kumwabudu Mungu, lakini ili usikie taratibu, usikie maongozi ya Roho Mtakatifu ili uweze kufikia kwenye kusudi lako. Hata Musa alipokuwa Mungu anashuka pale imani jangwani, alikuwa anashuka Mungu ili aweke maarifa, aweke taratibu zake ndani ya kuhani Musa, ndani ya Musa mtumishi wake, atoe maelekezo kwa Israeli. Alipokuwa anashuka ndipo anawaambia haya, mwende tena leo jangwa fulani, kwa sababu ameshuka na Musa anatoa maelekezo. Amen. Twende baba. Wewe unatarajia uje kanisani ukae tu?
Yohana 21
Fuata maelekezo. Utakaposikia kwa bidii, soma.
3.
Ehe.
Simoni Petro akamwambia,
Hapa palikuwa na wanafunzi wa Yesu. Kanuni nyingine ya kufikia baraka. Hapa kulikuwa na wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Simoni Petro akamwambia Bwana Yesu, twende.
Naenda kuvua samaki.
Tunaenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe.
Nao wakamwambia, Sisi na sisi, Wanafunzi wenzake wakamwambia, na sisi tunaenda pamoja na wewe.
Nasi. Basi wakaondoka wakapanda chomboni,
Wakaondoka wakaenda kwenye chombo.
Ila usiku ule hawakupata kitu.
Usiku ule Biblia inasema hawakupata chochote.
Hata asubuhi palipokucha,
Hata asubuhi palikopambazuka,
Yesu alisimama ufuoni,
Yesu alisimama pembeni ya bahari.
Walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu.
Wale wanafunzi wake wala hawakujua kama ni Yesu.
Basi Yesu akawaambia,
Yesu akafungua kinywa akawaambia, wanangu, Je, mna kitoweo?
wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la.
Kamjibu, la hasha. Hii ni njia ya kuendea baraka ya ngapi? Ya nne.
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo,
Akawaambia, litupeni jarife upande wa kulia wa chombo, Nataka usikie mlango huu wa baraka ulivyo wa ajabu, na mara nyingi umeusikia lakini umeupuuzia.
nanyi mtapata.
Lakini ni mlango unaofikisha watu kwenye baraka kubwa mpaka majirani wanashangaa. Twende.
Nanyi mtapata.
Na nyie mkishalitupa mkono wa kulia wa chombo mtapata.
Basi wakatupa.
Basi wakaenda wakalitupa lile nyavu upande wa kulia.
Wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Biblia inatuambia hata saa ile ile baada ya kulitupa samaki walijaa na kulivuta ilishindikana. Hapa tunapata mlango ambao unatuambia Petro aliyoutumia ni mlango wa utii. Hapa mlango uliotii, mlango mkuu ni utii kwa Petro.
Amen.
Kwamba usiku kucha alifanya kazi ili neno alikumfaa kumwambia Yesu kwamba Bwana we, tulifanya mwaka jana, tulifanya mwaka ule, tulikosa samaki. Lakini Yesu alipofungua kinywa akamwambia, wewe chukua hatua, nenda kilindini kalitupe jarife mkono wa kuume wa chombo. Hapa ilihitajika mlango mkubwa wa kutumia wa ufahamu ambao unaweza kuleta baraka. Baraka ina njia zake na baraka ina milango yake. Mlango huu wa nne ni wa utii. Unaweza kuleta baraka nyumbani kwako, kwenye uzazi wako, kwenye taifa, kwenye jamii yako. Andika, mlango wa nne ni utii. Amen.
Amen.
Na kama ukuandika zote kwa mtiririko, ya kwanza ni kusikia na ya pili ni kuwapa wengine vitu, sio kuwapa maneno ya rohoni. Kuwapa kabisa, uchukue wape. Umenielewa?
Amen.
Mlango wa tatu ni bidii, sio tu bidii ya kukaa katika roho, bidii ya utendaji wa kufanya kazi, kazi mashambani, kazi kibiashara, kazi katika huduma, kazi kumtumikia Mungu, sio nyumbani eti nitamwabudu. Usogee madhabahuni umtumikie Mungu.
Amen.
Huo ni mlango. Mlango wa nne ni utii wa kuchukua hatua. Utii maana yake unafuatana na kitu kinafuata, kutii kufuata maelekezo, kile kilichoamriwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo mlango huu ni wa baraka. Biblia inaposema walibarikiwa kupata samaki wengi, hawakupata samaki?
Walipata Baraka.
Sio baraka. Kama usiku kucha walilala hawana samaki, hawakula chochote. Je, walipoenda kutupa pale hawakula?
Walikula.
Utakapotii maelekezo ya baba yako, mama yako, rafiki yako, ndugu yako, mzazi wako, makuhani wako, kuna baraka zitakuja kwenye mikono yako.
Amen.
Ijumaa niliongea neno gumu sana hapa mbele zenu, na leo nitalirudia. Ukinionyesha moyo wa upendo, hutabaki vile ulivyo, lazima nitafungua tu moyo wangu kukubariki.
Amen.
Baba ama mtoto kwa mama yake. Wamama mko hapa? Mtoto wako akifanya vizuri unafanyaje? Waga mnafanyaje?
Nampa zawadi.
Si mnawabariki? Wa baba je? Mtoto akifanya vizuri si mnawabariki?
Amen.
Je, kama wamama wa duniani, wa baba wa mbinguni, wa baba wa duniani, je, baba yetu aliye mbinguni hawezi akawapatia baraka tutakapotii maelekezo yake?
Amen.
Tutakapotii maelekezo ya babu zetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Na huu utambua ni mlango niliokuelekeza. Huu ni mlango wa kufikia baraka, mlango wa utii. Petro ambao na jamii yake, wale marafiki ambao wangeweza kufa njaa, lakini kwa kutii kwa Petro wamepata samaki, wanakula samaki mpaka na majirani wakawapungia mikono, hey, njooni mchukue samaki, kwa sababu ya neno kutii. Mlango wa nne ni utii, unaleta baraka, ni njia ya baraka za Mungu. Amen. Amen. Mlango wa utii unaleta baraka kwenye maisha yetu. Isaya nabii katika Isaya 38, Isaya nabii alilisikia neno la Bwana Kama nabii Isaya alipolisikia neno la Bwana, je, alipotii ile sauti, neno la Bwana limekuja kumwambia nenda kwa mfalme Hezekia, kamwambia atakufa, tengeneze mambo ya nyumba yake. Je, auoni neno hili la utii wa Isaya na kwenda kwa mfalme Hezekia kumwambia Bwana asema kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa? Na liliposikika lile neno kwenye kinywa cha nabii na cha mfalme Hezekia, Hezekia alikuwa anajua kumwomba Mungu, alijua kumsikia Mungu, alijua kutembea na Mungu. Ndiye mfalme ambaye alikuwa anatafuta sauti ya Mungu, akageukia ukuta. Huyu hakuwa na kiburi wala dharau, bali aligeukia ukuta kwa sababu alijua tumaini langu ni kwa Mungu pekee. Ndipo akaelekeza utii wake kwa Bwana, akasema, Baba, ninajua nilivyoongoza Israeli muda wote. Lakini baraka hii ilianza kwa nabii Isaya kuwa mtu wa kusikia sauti ya Mungu. Jifunze kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Sauti ya Mungu inaweza ikaja moja kwa moja kwako, inaweza ikaja kwa hali fulani, inaweza ikaja kwa kusikia kutoka kwenye kinywa cha marafiki zako au cha ndugu yako au baba yako, ikaja sauti ya Mungu.
Amen.
Nabii huyu tunaiona baraka hii ya tano nazungumzia hii mlango wa ile baraka ya utii. Utii wa nabii Isaya ameleta baraka kwa ndugu yake. Tayari mfalme yule anarejeshewa uzima madaraja 10 tena ambaye alikuwa anakufa siku ile. Je, utakapotii kusikia sauti na kutekeleza yale mapenzi ya ile sauti, utakapoitii hautaona baraka za kuondoa wengine kwenye mauti walikuwa wanakufa kwenda kaburini?
Amen. Amen.
Baraka zetu zipo katika, zina njia za kuzifikia. Hii ilikuwa ni njia ya kufikia baraka kwa mfalme Hezekia kutoka kwa nabii Isaya ambaye alimtii Mungu. Tunapaswa kumtii Mungu kwa hali zetu tulizo nazo. Aidha una njaa, aidha umetindikiwa, sikiliza sauti ya Mungu. Mpende Mungu sana, naye atakuja kwenye maisha yako. Naye atakuja kwenye maisha yako. Hauwezi ukanionyesha utii, ukanionyesha upendo wako kwangu, alafu nibaki nisikubariki, ala nisiseme chochote juu yako. Lazima nitakubariki. Lazima nitakubariki. Mimi kama baba mchungaji wa duniani, na mimi naye baba wa mbinguni, mimi nitakubariki. Nitakwambia umetenda vizuri, umefanya vyema. Nitasema barikiwa. Nitasema umefanyaje? Barikiwa. Kwa sababu umefanya
Vyema.
vyema. Abili na Kaini. Adamu akazaa watoto wawili. Walikuwa mmoja mfugaji, mmoja mkulima. Unaijua historia hii katika Mwanzo. Pamoja wakaandaa, walikuwa ni watoaji pia wa dhabihu, walikuwa wanajua habari ya kutoa. Siku ile mmoja alikuwa Abili. Abeli akaenda katika zizi lake akaangalia ndama mzuri, akampeleka madhabahuni. Na pale pale Kaini akaleta mazao ya shambani. Lakini Bwana akaitakabali dhabihu aliyoitoa Abeli, alipendezwa nayo. Sababu Abeli, Biblia inasema alikuwa na moyo wa utii na upendo, akaitoa. Alipoitoa, moyo wa Kaini ukaingia shida. Akaanza kuingia wazo la kumuua ndugu yake. Biblia inasema Bwana kaliona wazo la Kaini, akamwambia dhambi yako inakuotea mlangoni, kwa sababu unataka kumuua ndugu yako. Akamwambia ni heri ukaitubia dhambi hiyo, ili upate kuwa na kikao na rafiki zako na mandugu zako na jamaa yako. Tubia dhambi yako. Lakini usipoitubia dhambi hiyo itakuangamiza. Ghafla Kaini akalaaniwa, akakimbia mbele za uso wa Bwana, akamwambia huko utakakwenda hutakuwa na kikao na mtu yoyote, utakosa marafiki, utakosa jamaa. Kaini akapigwa chapa pa chapa ya Mungu. Sidhani kama walimpiga muhuri labda wa chuma. Muhuri ambao Bwana aliutoa ni muhuri ambao wa kukosa kibali mbele za Mungu. Ukiondolewa kibali mbele za Mungu, hauna kibali hata kwa watu baki wasiokufahamu. Nikwambie, baraka zimeondoka. Ghafla anaenda kule anasema, anataka kutubu, nisaidie, nitakuwa mgeni wa nani, nitakufa, nisaidie. Akamwambia, kwani kama ungetaka kuona mema, ungetaka ungetenda vema. Kwa nani aliyekuzuia kutenda mema mpaka utende mabaya juu ya ndugu yako? Hii dhambi ulitaka mwenyewe inakukalia. Shemasi, tusaidie huyu mtoto akakae kule na wewe.
Wala anyonyi huyu kuja kumsumbua mamake, kana kule. Sikiliza. Sikiliza nikwambie, pale tayari Abeli kwa kusogeza mazao yake mazuri, Mungu anamfurahia. Kaini alipata kambaraka lakini tu kaivyo hivyo. Kwani angetenda vema? Nani alimwambia asitende vema? Kuna mtu alimwambia asitende vema? Hakuna, si ndio?
Amen.
Kumbe unaweza ukajiingiza kwenye mambo ya laana mwenyewe kwa kutokutenda vema. Amen.
Amen.
Siko hapo sana lakini nataka niangalie ya sita. Sita. No, ya tano eh? Ya tano. Misali 27:5. Hizo ni njia ambazo zinaweza kuleta baraka kwenye maisha yetu. Ni njia. Hizo ni njia. Misali 27:5. Na kama unaandika, andika pendo, upendo wetu kwa wengine. Andika hivyo pia. Andika upendo wetu kwa wengine. Haya, twende.
Methali 27:5.
Upendo wetu kwa wengine unaleta baraka. Misali ya Sulemani inatuambia wazi kwamba upendo wetu kwa wengine unaleta baraka. Hebu twende.
Methali 27:5 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Lawama ya wazi ni heri.
Lawama ya wazi ni heri. Ni heri unipe lawama inajulikana iko wazi. Unanielewa? Lawama iliyoko wazi ni heri, ni afadhali. Ni afadhali lawama iliyo nini? Wazi. Ehe.
Kuliko upendo uliositirika.
Kuliko upendo uliojificha. Kwa hiyo upendo hapo kuna mbadala hapo. Kwa hiyo lawama ya wazi ni afadhali kuliko upendo uliokuwa na uongo uongo. Lakini pointi yangu ya msingi, tunaendelea chini katika Mhubiri 8:6 hadi mstari wa 7. Soma. Ehe, Mhubiri. No, wimbo ulio bora, wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Fungua kitabu chako cha wimbo ulio bora. Nadhani hujawahi kukisikia hapa kanisani, leo siku ya kwanza, leo unakisikia tena. Wimbo ulio bora. Na kitabu hichi kimeandikwa na Sulemani mwenyewe wakati ametoka kwenye mambo yake mazito ya dunia, ndio akatunga shairi hili akasema wimbo ulio bora, kusema yani ameona duniani ni utupu tu, kila kitu ni utupu. Hakuna bora amtafute Bwana na kumhangaikia Mungu tu, asihangaike na vitu vya dunia hii. Ehe, twende.
Wimbo ulio bora 8 8:7.
Ehe. Ndio.
Maji mengi hayawezi
Sikiliza hiyo. Sikiliza hiyo.
Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo.
Maji mengi hayawezi kuzimisha nini? Pointi yangu hapa, kupenda wengine kuna baraka. Maji mengi hayawezi kuzimisha Upendo hauwezi kuzimwa na maji.
upendo.
Maana yake anatumia mfano wa maji kama mafuriko ama gharika. Ni kwamba pamoja kuna gharika, pamoja kuna mafuriko. Mafuriko si unajua yanavyokumba? Eti wangapi mnajua mafuriko? Mafuriko baba ni hatari. Ukiangalia zile nchi za wenzetu kule Uturuki na nchi za Uarabuni, nchi fulani fulani, kuna mafuriko yametokea ya ajabu. Majumba yamezolewa, magari yanazolewa kama unavyofagiaga mchanga nje. Sasa hebu angalia, anazungumzia kwa habari ya upendo juu ya mafuriko. Yaani upendo, mafuriko hayawezi kuzimisha upendo. Maana yake pointi yangu ni nini? Tuwapende wengine. Baada ya kuonyesha upendo wetu, basi kuna baraka kutoka kwao kwa njia ya upendo. Hivi unanielewa ninachokisema? Usiniambie tu nimeokoka, mimi ni Mkristo. Usiniambie tu nimeokoka, mimi ni Mkristo. Kanuni za baraka za Mkristo, kanuni za baraka za wewe unayejiita mlokole, lazima kanuni hii ya kuleta baraka kwako, upendo kwa wengine. Upendo kwa wengine. Na upendo huo utaonyesha njia nyingi za kujitoa. Hebu twende.
Wala mito haiwezi kuzimisha.
Kwa hivyo mafuriko hayawezi kuzima upendo, wala mito ya maji haiwezi kuzimisha upendo. Usiendelee kutenda. Hawezi ukasema rafiki yako unampenda, ndugu yako unampenda, pakitokea dosari kidogo upendo umeondoka. Kwa hiyo unajiuliza, kilichoondoa upendo ni ile ile hali ya udunia kidogo tu, ni kale katatizo kidogo tukameondoa upendo. Ikiwa upendo una nguvu kuliko moto, ukiwa upendo una nguvu kuliko mito ya maji na haiwezi kuzimisha, gharika yote haiwezi kuzimisha. Wapende wengine, wajali wengine, mpende Mungu, jitoe kwa watu unayewajua na usiowajua. Kimkuta mtu ana shida msaidie, kimkuta mtu ana hali mbaya mtie moyo, unayemjua na usiyemjua wasaidie. Upendo hauangalii kujuana.
Upendo hauangalii sura, upendo hautakabali, bali upendo unafadhili tu. Kama kuna kufadhili ni baraka.
Amen.
Kama fadhili katika upendo ni baraka.
Amen.
Maana kama leo nimekutendea jambo baya, lazima upendo utakuja kusema, ah, achana na hili. Yule anapitia njaa, hebu mpe chakula ale. Upendo utakuongoza.
Amen.
Upendo haujui kutakabali. Upendo unajua kufadhili.
Amen.
Ndio hapo utakapofika utasikia mambo magumu, wachungaji kusema vibaya. Yaani ingekuwa mimi mchungaji, yule, yule, yule hapana, yule hapana, yule hapana, yule hapana, yule hapana. Upendo ulioko ndani wa moyo wa mchungaji ni upendo automatically kutoka kwa Baba wa mbinguni.
Amen.
Ndio maana tunaenda hivyo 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 hivyo. Unanielewa ninachokisema? Je, mama au baba pale nyumbani, mtoto wako mchanga akikunyea kwenye mikono, unakata mikono unatupa? Ulishakata ukatupa? Ninawauliza maswali na unijibu wote kwa pamoja. Je, mtoto mama au baba siku alikunyea mikono ulikataga ukaitupa ukasema hii imekuwa najisi natupa?
Hapana.
Upendo wa baba wa duniani ni zaidi sana kwa duniani. Upendo wa Baba wa mbinguni umepita upendo wote. Na ulipomwamini Yesu Kristo kama Bwana, unakuja upendo wa Baba ndani yako. Ndio maana hupaswi kuchoka, haupaswi kukata tamaa. Amen.
Amen.
Upendo wa Mungu unafanyaje? Upendo wa nani? Upendo wa nani?
Wa Mungu.
Upendo haumtendei mwingine mabaya. Upendo unafadhili. Eti juzi alininyima chumvi, juzi alininyima hela yake nilipomwomba. No, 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 no. Upendo wa kupenda wengine. Wawe wamekutenda vibaya, mpende na umwombee. Amekutukana, mpende na umwombee. Amekusema ukasikia, mpende na umwombee. Mpende na umwombee, rafiki. Upendo una nguvu. Maji ya mafuriko hayawezi kuzuia upendo. Mito ya maji haiwezi kuzuia upendo. Upendo hauwezi kuzuiliwa na kitu chochote. Zaidi mkiwa mmemwamini Kristo Bwana na Mwokozi wenu, ipo nguvu ya upendo ndani yake.
Amen.
Mimi kama baba ninayekusimamia, upendo wa Mungu unanifundisha kwamba upendo wa Mungu, hata uwe na njaa, hata uwe umekwenda hujaoga, lazima watumikie watu. Lakini leo watu wengi, sijaoga na sabuni siendi kanisani, sina chai ya watoto siendi kanisani. Upendo, mpende Mungu ndio utapata uwezo wa kumpenda jirani yako. Upendo unaleta baraka. Upendo unaleta baraka.
Amen.
Nataka nikushuhudie kitu hiki. Siku moja kwenye dini zetu za kwanza kuna wale mababa wa ubatizo. Baba wa nini? Wa ubatizo. Siku moja nikafunga safari kwa miguu nikaenda mbali kumtembelea baba yangu wa ubatizo. Nilipofika kwake akasema, mwanangu, umekuja leo kunitembelea? Ah, umenionyesha upendo mkubwa. Akaenda kwenye banda lake la kuku, akakamata kuku mkubwa wa kinyonyoke hapa, yule mwenyonyoka hapa shingoni. Akaniambia, huyu kuku mwanangu anataga sana. Akanikamatia yule kuku akanipa kubwa tetea. Nikarudi nalo nyumbani na kaka yangu. Nakumbuka ilikuwa ni miaka mingi mingi, bado tunasoma shule, miaka mingi. Akanipa. Nini kilipelekea? Upendo. Upendo. Upendo unafadhili. Bado sijafika kwenye hilo andiko, lakini natumia hilo andiko. Upendo unafadhili. Maana ya fadhila ni nini? Au fadhili ni nini? Upendo unafadhili. Kwamba mwenzako anaweza kawa na njaa. Inawezekana mligombana, mlikosana, lakini hapa kunatakiwa paamuliwe na upendo. Usimwache jirani yako akafa na njaa. Inawezekana juzi alikusema vibaya, usimwache akafa na njaa. Inawezekana leo anatembea viatu vimeisha, usimwache atembee pekua. Upendo unatoa. Kufadhili maana yake ni kuweza kutoa. Kutoa.
Amen.
Kuwafadhili, kuwajali. Amen. Amen. Usifadhili tu nyinyi kwa ninyi. Biblia inasema tena mfadhiliane ninyi kwa ninyi katika jamii ya waaminio. Ndiye mwe wa kwanza. Lakini ajabu, baraka hii kwenye nyumba ya Mungu haipo. Haipo.
Ikiwa kwenye nyumba ya shetani, baraka hii inawezekana ipo sana. Sikiliza nikwambie, na kuibia hii siri na inaenda ulimwengu mzima. Siri hii tukikutana waganga, nilikuwa nasema mara nyingi, na pointi hii ni ya msingi, usikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini kama una akili. Fungua masikio yako na macho yako, usikilize kwa makini. Tunapokutana waganga, kama tumekutana kipindi hicho, naishi ofisi yangu iko Mbuyuni pale Morogoro, ng'ambo ya Limto. Tunaenda Mafisa, tunatembeleana waganga wote, tunafika kwa Msukuma mmoja alitokea Mwanza. Tunafika pale na dawa zetu, tunaenda kupeana maarifa ya uganga, tunakabidhiana dawa. Upendo katika nyumba za kichawi, unaona wanavyotenda kazi. Sisi ambao tunajiita wapendwa walokole waenda mbinguni, tunajiita Wakristo katika nyumba za ibada, lakini tunaweza tukatoka mlango huu hata hatukuweza kupeana mkono wa salamu, hata kujuliana hali kule nyumbani, kwa sababu tu mmoja kisogo chake moyo wake umenajisika. Leo moyo wako ubadilike ndani kwa neno hili la upendo nalolizungumza sahihi.
Amen.
Upendo hautakabali, upendo hausubutu kubeba mwenzako. Upendo. Tunakaa pale tunapeana uchawi. Je, si zaidi watoto waliomjua Mungu mwenye nguvu aliyeumba wachawi, aliyeumba vitu vyote, si zaidi sisi wa jamii ya waaminio tukipendana zaidi, tukishirikishana mipango yetu na baraka zetu? Ni aje pindo letu la fedha, ni aje kapu letu la unga, ni aje mawasiliano, toni zetu, mazungumzo yetu yamejibagua bagua kwenye tabaka tabaka? Kwani sisi, kwa nini tuzidiwe na wale wachawi? Na mojawapo ni mimi niliyotoka katika hiyo nyumba ya uchawi. Kwa nini sikwambie ukweli huu, kanisa la Mungu? Upendo. Mtoto wa pale nyuma, naomba tulie. Watoto tulia, sikiliza. Unaendaje? Nasema tuko na ushirika. Ushirika wenye nguvu ni upendo. Kama Zaburi ya 133 inasema kwa habari ya upendo, si ndio? Watu wakikaa kwa umoja, kwa upendo, ni upendo ule umoja. Kama Baba alivyo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni upendo. Ni upendo. Wamekubaliana. Kubali kukaa kwenye namba tatu. Kubali kukaa kwenye namba tatu. Namba tatu ni utatu, ukamilifu wa Mungu, utatu mtakatifu. Kubali kukaa katika utatu ili upate baraka zako. Amen. Hebu tuendelee. Endelea kusoma pale katika ile.
Kama mtu angetoa badala ya upendo,
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo?
Mali yote ya nyumbani mwake, angedharaulika kabisa.
Mali yote ya nyumbani kwake Angedharauliwa
kabisa.
Sulemani mwenye alikuwa tajiri, Mungu alimbariki. Sembuse sisi ambaye hatuna magari wala majumba makubwa ya kifahari. Sulemani aliyemiliki mang'ombe mengi, makondoo mengi, mambuzi mengi, akasema bali mtu angetoa mali zake za nyumbani kwake isingemfaa chochote. Onyesha upendo wako kwa rafiki yako, toa upendo wako ninyi kwa ninyi, pendaneni ninyi kwa ninyi kama Yesu anavyosema, pendaneni ninyi kwa ninyi, kisha mkisaidiana hata kwenye mashamba yenu, mkienda mkitiana moyo, kama mkipatana ninyi kwa ninyi kwa upendo, mkiingia kwenye shamba la mtu simtalima siku moja, lakini eti mko hapa, kashamba ka mtu ni robo, anarudi kukalima siku 7. Tunasema tumeamini, tunapendana. Tunapendana wapi? Ingekuwa na upendo, watu wenye mashamba huko mnalima, mngejikusanya mkasema, wewe una shamba na wewe una shamba kesho tutaenda kwa huyu tutalima kwa umoja tutamaliza, tutaenda kwa yule tutalima kwa umoja tutamaliza. Zana hii ya upendo wa umoja imeanza kwa watu hata wasioamini. Nakumbuka kijijini kwetu miaka iliyopita mingi kidogo, watu wakawa wanaenda shambani wanatengeneza tu chakula labda cha mchana, na wanakubaliana siku ya Jumatatu tutalima kwa fulani heka. Wakifika wakipanga mstari hivi, wakienda heka imetoka. Mtu analima kasema hivi, ataacha kufika mbali. Upendo mpendwa unafadhili. Upendo utawafanya kuwa matajiri, utaleta baraka kwenu. Upendo utaleta baraka nyumbani kwenu na kwenye miji ya rafiki zenu.
Amen.
Upendo. Sulemani ndiye aliyekuwa fahari. Sulemani ndiye aliyejua hii dunia ilivyo. Sulemani mpaka anaandika kitabu hichi.
Usifikiri alikuwa amepitia padogo. Aliona yote hayafai, akasema upendo, kama mtu angetoa magari, angetoa sanduku la pesa, hata angekupa lote mara moja, pasipo upendo haina chochote. Upendo unafadhili siku hadi siku. Je, kwa mfano mtu akupe fedha leo, amekupa leo, leo amekupa, alafu kesho akupi tena, inafaa? Upendo umekufa. Lakini akikupa leo ataendelea na siku nyingine atakupa, kwa sababu anakupenda, kwa sababu upendo unafadhili. Jinsi gani unatembea, jinsi gani unatembea ili kuvuta huo upendo kwako, ili kuvuta baraka zako. Njia hii nazungumzia kama njia ya sita, njia ya tano, ya sita. Upendo wetu una nguvu. Kwa hiyo pia upendo huu una nguvu katika hicho kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ukizingatia hata yenye mafuriko. Pointi yangu ya hapa, upendo una nguvu. Upendo una nini? Una nguvu. Katika Wimbo Ulio Bora ule ule mstari wa kwanza ule wa 6 na wa 7 niliokuwa naizungumzia ni ile ile. Upendo una nguvu. Kwa hiyo kama upendo uko ndani yako, utakusukuma, hautakuacha ubaki vile vile. Ndio pale utasikia una jambo na ndugu yako, utasema hapa hapana, lazima nitamtafuta. Hapa hapana, lazima nitaenda. Hapa hapana, lazima nitatafuta jambo hili. Upendo. Upendo. Baraka hii ya sita ni upendo. Unapomtembelea ndugu yako atafungua moyo, atakubariki. Tumetoka ya tano, ilikuwa ni Mithali 27 mstari wa 5, upendo wetu kwa wengine. Lakini hii Mithali amba Wimbo Ulio Bora ni 6 sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 7, upendo wetu una nguvu. Upendo unaleta nguvu. Unaelewa? Nimezungumzia sura ya kwenye Mithali nimesema upendo wetu kwa wengine. Sawa eh? Ni mlango njia baraka. Nimeeleza pale. Lakini nimezidi kukazia hapa, hii ni baraka ya sita, kwamba baada ndani ya upendo kuna nguvu inayoleta msukumo. Yaani haitajalisha wewe unapitia nini, rafiki yako kakutendea nini, sijui kafanya nini, wewe utakwenda kwa nguvu ya upendo. Amen.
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 Ile nguvu ya upendo itakusukuma. Ile nguvu ya upendo ndio itakusukuma wewe kutenda jambo kwa rafiki yako. Amen. Nguvu ya nini? Ya upendo. Yaani hata kama kutakuwa na muda unapita au kuna muda unapotea kwa ajili ya hilo jambo, utasema hapana. Hapana, kwa ajili ya upendo lazima nitavumilia kwa ajili ya jambo hili. Nitavumilia kwa ajili ya jambo hili. Hapa tukiwa kwenye ibada, hapa ndipo utagundua upendo wa wengi. Wa wengi umepoa au uko moto. Baada ya ibada atasema imechelewa. Upendo umekufa, hauna nguvu ndani yako, umebaki tu wewe ni wakuja tu kanisani. Lakini ule upendo automatically. Nitumie mfano huu kwa mwanamke na mwanaume walio wachumba. Watu wa kwanza kabla hawajaoana, yaani mtu yuko razi kufunga mguu hapa hata akose nauli, anaenda kwa mchumba wake, yuko Mkundi kwa miguu. Kwa miguu Mkundi, anafuata mchumba wake. Lakini ngoja wakae wazoeane kidogo. Ule upendo ulikuwa unamsukuma kwenda Mkundi, unaanza kufa. Unaanza kufa. Ulipomwamini Yesu siku ya kwanza, ulijitoa sana. Ukasema hata kwa kufa. Yaani hata kwa lolote sitamwacha, sitafanya chochote, lazima nitajitoa kwake zaidi. Lakini leo muda tu ukienda kidogo, mchungaji naye amehubiri sana bana, na muda umepita. Upendo umepungua nguvu ndani yako. Muombe Mungu akupe nguvu ya upendo ndani yako.
Amen.
Sehemu yenye upendo wa kumwabudu Mungu na uhuru wa kumwabudu Mungu, lazima uzidishe upendo. Tena mko kwenye nchi ya uhuru wa kumwabudu Mungu. Hamko kwenye nchi haina uhuru wa kumwabudu Mungu. Kuna watu sasa hivi hawana uhuru. Biblia wanachukua kwa ukurasa kamoja, anaenda chooni, anasoma. Akimaliza anapewa kingine anasoma. Au sasa hivi simu ndio zimesaidia, wanafungua za kwenye simu. Mama mmoja akawa ananipa ushuhuda, ameenda yuko Saudi Arabia. Naye nilimwombea majuzi juzi, anatokea Kenya, akasema nimepata kibali, nimeenda Saudi Arabia. Akaniambia hivi, baba, nilikuja na Biblia langu kubwa. Nikitaka kulishika nasikia roho inaniambia wewe liache tu. Kubwa.
Nini hapo? Anasukumwa kulisoma Biblia kama lilivyo, lakini ana Biblia kwenye simu. Nikamwambia chukua ile kwenye simu, soma, isome tu hiyo. Kama Mungu ana makusudi atawagusa. Anasema kuna binti mmoja ananiulizaga kila siku, mbona sisikii ukiomba? Kamwambia mimi naombaga, sio lazima tuombe mpaka usikie huko. Mimi naombaga. Sema nataka nijue na mimi kuomba. Nikamwambia hata siku moja tumia tunda la hekima kusoma Biblia yako ya kwenye simu kwanza, na baadaye ukipata nafasi utasoma hiyo. Kama Mungu ana mpango ataufungua, upendo wa Mungu utajidhihirisha kwenye nyumba. Amen. Aha, tuangalie saba. Saba. Yeremia 2:2. Yeremia 2:2, upendo huo. Twende. Hapa anazungumzia upendo wa kwanza. Kuna watu tunapoanzisha kazi ama biashara ama tunapoanza uhusiano na marafiki zetu, kuna wakati mkifika mahali mnapoteza ile natural power ya upendo. Usikubali. Upendo una nguvu. Upendo una nguvu. Mimi kama mchungaji niliyechunga upande wa pili wa kuzimu kule kwa shetani, hauwezi ukaniambia niache upendo kwa Mungu ninayemjua. Ndio maana ninampenda. Niwe nimeamka saa 11 sina sabuni, nakuja. Sina chakula, takuja. Kwa nini? Nikija hapo nalipa mshahara? Nikuulize swali la uzushi. Nikija hapo mnakuwaga mmeniletea mshahara mkasema mchungaji leo akija Jumapili atapokea mshahara wake aende. Eti. Na hata ukisema hata labda ni sadaka, nenda kahesabu mle kwenye kopo la sadaka. Nenda kahesabu. Nenda pale, nikwambie ukweli, nenda pale kahesabu. Kama mchungaji anakuja hapa, ni upendo wa Mungu. Baada ya shetani kuwa amenitumikisha na kujua nina kipawa na Mungu ametambua kipawa changu, akanipa karama ya kusimama kwa ajili ya kuwahudumia watu. Hivyo kapu la hazina halitoshi, hata akisema kipo humu nikichukua sasa hivi na watoto wangu tukienda kula na mke wangu, kama sio Mungu kesho tunaweza tukafa. Hivi unaelewa ninachokisema? Nataka nikuonyeshe sura, nikutazamishe sura. Nikija hapa hakuna mtu alisema nimeleta leo mshahara kwa mchungaji, akitoka hapa ataenda na hela. Hata na mimi nifurahie, nitaenda kila siku, nitakuja, nitafanya bidii. Lakini nafanya bidii sababu najua aliyeniita hakuniita pamoja na vitu. Ameniita nikiwa peke yangu, na upendo alionipa ni kuwatumikia watu jinsi walivyo. Kwa hivyo hili kapu sio ndio linanishawishi kuja hapa. Sisemi kwamba nadharau lile kapu ulilotoa. No, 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 no. Lakini nataka nikwambie siji hapa kwa ajili tu ya hiki. Hiki ni kitu kidogo sana kama kwa wito wa Mungu alioniitia kwenu.
Amen.
Nazungumza lugha hii kubwa unielewe. Kama ningepaswa kulipwa mshahara kwa mtu mwenye akili au mtu anayoishi, mwenye nyumba na familia ya watoto, na mwenye anahitaji kuweka hazina ya baadaye, mshahara wangu ungekuwa ni mkubwa. Wa kuamka asubuhi kuja, wa kulala usiku wakati mwingine na mbu zinanigonga. Lakini kinini kinachosababisha mbu anigate usiku? Je, kuna mtu alishika fimbo akaja akasema mchungaji nenda kaombe leo fimbo hii? Ah, nenda wewe leo ukakeshe uombe fimbo hii. Kuna mtu alifanya hivyo? Upendo wenye bidii Mungu anaweka ndani ya mtu.
Amen.
Ndio unasukuma, na hiyo ni baraka. Na hiyo ni baraka. Ninavyojiona mimi sivyo unavyoniona leo. Mimi najiona ni mtu mkubwa katika ufalme wa Mungu na kwenye mataifa na lugha na jamaa na kabila. Ni mtu mkubwa, tajiri. Sivyo unavyodhania.
Amen.
Sivyo unavyodhania. Kwa sababu gani? Nimejitambua. Kama unakumbuka Jumapili iliyopita nilikueleza hapa. Nilieleza toka Ijumaa. Ukijitambua wewe ni nani na Mungu ameweka nini ndani yako, hutakuwa wa kawaida. Utakuwa wa kawaida. Nazungumzia ile iliyo katika upendo. Upendo wa kwanza. Twende baba.
Yeremia mbili Tasoma kwa msaada wa Mungu.
Mbili, soma chap chap, Ehe.
Enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu.
Nabii Yeremia, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu. Kinachomfanya Yeremia aende kulia kwenye masikio ya Yerusalemu, anaenda kwenye mji wa Yerusalemu, anaenda kupaza sauti kwa Yerusalemu.
Tuambie ni kitu gani kilichomfanya aende.
Ukisema, Bwana sema hivi,
Bwana asema hivi, ee Yerusalemu,
na kukumbuka hisani ya ujana wako,
nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wako,
upendo wa uposo wako, upendo wa
upendo wa uposo wako, upendo wa ujanani, upendo wa kwanza. Nabii Yeremia anaambiwa nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu. Yeremia aliyokamatwa katika uwanja wa Dura akapigwa mijeledi mikubwa. Yeremia akatupwa gerezani kwa ajili ya watu ambao walikuwa hawajazaliwa tumbo moja, kwa ajili ya watu ambao hawakuzaliwa kijiji kimoja. Akapigwa kazi akiwa walikuwa washiriki vyakula pamoja. Yeremia akapigwa kwa ajili ya neno la Bwana, na kilichokuwa ndani ya Yeremia ni ule upendo wa Mungu ambao Bwana alisema nenda ukalie kwenye masikio ya Yerusalemu, waambie nakumbuka upendo wako wa kwanza, upendo wa uposo wa kwanza, ule upendo wa kwanza. Bwana anasema nawakumbuka kwa upendo wa kwanza. Akasema nenda ukawaambie na ukumbuka upendo wa kwanza mlionipenda nao. Kwa nini? Upendo una nguvu. Yeremia alichosukumwa nacho kwenda Yerusalemu ni upendo. Baraka iliyompeleka pale Yeremia mpaka anatoka kwenye vifungo vyote na mapigo yote ilikuwa ni ule utii wa upendo ndani yake unaosukumwa na Mungu. Yeremia aliwekwa gerezani, alipelekwa kwenye uwanja unaitwa Dura, akapigwa bakora nyingi, akatupwa gerezani kwa ajili ya neno hili la Mungu. Ninakwambiaga tangu siku ya kwanza mnayonifahamu, nilikwambia uje na bunduki. Yesu ni Bwana ama si Bwana? Yesu ni Bwana. Piga bunduki, nitakufa na Bwana.
Amen.
Nitakufa na Bwana.
Jinsi ulivyonifuata huko jangwani,
Akasema jinsi ulivyonifuata huko jangwani,
katika nchi isiyopandwa mbegu.
Anasema upendo aliyokuwa nao Israeli ndio aliyomfuata naye mpaka jangwani, mahali palikuwa hapana miti ya kuota, hapana mimea itaota, hakuna mchicha utaota, hakuna mboga yote itaota, wala katani pamoja na roho ngumu katani haioti jangwani. Lakini kwa upendo Bwana anawaambia ule upendo mliokuwa nao na wakumbuka nao. Je, mnao bado?
Amen.
Anawaambia nenda ukawakumbushe ule upendo, waambie na ukumbuka.
Amen.
Mlinipenda jangwani, kulikuwa kwenye mawe mawe, vumbi. Mimi ninaukumbuka ule upendo, mbona mlinipendaga? Kumbe Mungu anataka kusema nini? Kuna baraka inakuja kwetu. Pamoja wamekukera leo, mume wako kakupiga kofi leo, we mpende, muombee. Mke wako kakupiga kofi leo, kakusema vibaya, mpende, muombee. Itakuja baraka kwako baada ya kumwombea.
Amen.
Yeremia moja na kupigwa akaenda kulia na kupaza sauti. Mungu anasema anawakumbuka kwa upendo mliomfuata jangwani.
Amen.
Pamoja mlikuwa kwenye jangwa, jangwa unalijua. Panapozungumzia jangwa unalijua. Maana ya jangwa ni kukosa chochote. Tulisoma kutoka katika siku ile ya Jumapili iliyopita. Musa akaupiga mwamba ukatoa maji, palikuwa hamna chochote, lakini Mungu alileta baraka ya maji.
Amen.
Jangwani inaashiria ukata, ukata, kukosa chochote, unakuwa hauna baraka yoyote. Usiseme una baraka, unaweza kuwa unayo ile ambayo unayo sasa hivi na ukarizika na hiyo, lakini baada ya kutimiza haya matakwa ya mapenzi ya Mungu kuna baraka maradufu kwenye maisha yenu.
Amen.
Ehe, twende nisomee katika Yeremia 13:35 mstari chap chap. Naenda kuhitimisha sasa hivi. Tumwambie Bwana. Lakini hebu tutoke hapo kwenye hilo neno la upendo. Twende kwenye Ufunuo, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 19. Nenda moja kwa moja kitabu kimoja cha Ufunuo. Nataka twende kwenye kitabu cha Mwanzo nikamalizie vitabu vya Mwanzo, maana nataka nimalizie pale. Tuone nguvu ya hili jambo kuhusu upendo au kuhusu kutoa vitu vyetu kwa wengine, ili nimalize na pointi ya msingi, ili uondoke umeshiba, na kama utashiba tambua ni ufahamu wa kusahau. Ndio maana tunasema kuandika ni jambo la muhimu sana. Na haya mambo mengine toka hapa juu nitakupa, kama kuna mifungo nitakutajia uviandike. Andika Yeremia hiyo, Yeremia 30, ya Yeremia 31 mstari wa 3 andika, utasoma nyumbani. Yohana 13:35, ile uliandika kama ni Yeremia 13 ile futa, andika ni Yohana. Andika Yohana. Kifungu ni hicho hicho ila andika Yohana. Yohana 15 13, Yohana 13:35. Yohana 3:16. Upendo wa Mungu wa agape. Ni upendo wa agape. Upendo wa agape unatoka kwa Mungu. Na upendo wa agape hauangalii kwamba mtu kanifanyia nini ndio nimpende. Wenyewe una maumivu unampenda. Anakupiga unampenda. Kakusema unampenda.
Hivyo mtoto akakunyea mikono au kati, unampenda, ni mtoto wako, umpigi, si ndio? Halo.
Amen.
Ehe. Ufunuo 2:19, soma chap chap. Kuna maandiko matatu nataka niyamalize hapa na mawili ni marefu, tunataka tuyasikilize na ndio nimalize nayo. Yana pointi zangu za msingi sana kwako leo. Twende soma.
Ufunuo 2:19, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako.
Yesu katika ufunuo huu aliyompa Yohana anasema, nayajua matendo yako na upendo wako na subira yako. Ehe. Anajua matendo yako na upendo wako. Hapo kuna vitu viwili uvikumbuke hadi vitatu, subira pia. Anakumbuka matendo, matendo lazima yaambatane na upendo. Anaiangalia subira, anaona na upendo wako. Kwa hiyo hapa kuna matendo yaliyotendwa katika upendo. Subira lazima uvumilie katika upendo, na kitu na huo huo upendo ukiwa wenyewe ndio automatically. Nataka unisomee katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:15. Au hiyo andika, tutaacha kuisoma. Nisomee Mwanzo. Nisomee Mwanzo sura ya 25. Hiyo Timotheo wa kwanza 2:15 andika, utasoma nyumbani kwako. Andika Mwanzo 25 mstari wa 24 hadi wa 34. Msomaji naomba unisomee Mwanzo 25 mstari wa 24 hadi wa 34. Sikiliza. Hapa kulikuwa na watu wawili. Habari hizi ni za watoto wa Esau. Za watoto wa Isaka, sawa? Hapa kuna habari za watoto wa Isaka ambao alikuwepo ni Yakobo na mtu mwingine anaitwa Esau. Huyu baba akazaa watoto wawili. Na historia ya Yakobo, Biblia inasema tata kuzaliwa kwake. Yakobo alizaliwa ameshika kisigino cha Esau kutoka tumboni kwa mama yake. Yaani alizaliwa hivyo, na ndio maana jina lake kwamba Yakobo ni mshika kisigino cha mwenzake. Mshika cha mwenzake, mshika kisigino cha mwenzake. Maana ya Yakobo ni mshika cha mwenzake. Sikiliza. Ehe. Hapa tunaona sura ya watoto wawili. Hawa watoto wawili kwa baba yao kuna jambo la msingi nataka ujifunze leo. Na hili ndiyo picha kubwa ambayo namaliza nayo hapa. Pamoja nimepita kote. Tutaona. Haya, twende.
Mwanzo.
Ninazungumzia njia za baraka. Baraka ina njia zake. Njia za baraka. Baraka ina njia zake. Hebu twende.
Mwanzo 25:24.
Soma hapo chap chap.
Siku zake za kuzaa zilipotimia,
Siku zake huyu mtu anaitwa huyu Isaka za kuzaa zikawa zimetimia, kwake Rebeka huko
tazama, mapacha walikuwa tumboni mwake.
Rebeka akazaa mapacha waliokuwa tumboni mwake.
Wa kwanza akatoka,
Yule yule wa kwanza akawa anatoka,
naye alikuwa mwekundu, mwili wote kama vazi la nywele.
alikuwa mwekundu, Huyu anaitwa Esau, na akajenga mji unaitwa Edom, watu wekundu. Ehe, twende.
Wakamwita jina lake Esau.
Wakamwita Esau. Twende.
Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake umemshika Esau kisigino.
Angesema mchungaji, Biblia inasema ametoka amemshika nini? Kisigino. Tangu kuzaliwa ameshika kisigino. Haya, twende.
Akaitwa jina lake Yakobo.
Kumbuka Esau ni wa kwanza. Yakobo yuko chini ameshika kisigino. Anazaliwa ameshika kisigino. Twende.
Akaitwa jina lake Yakobo.
Akaitwa jina lake Yakobo yule wa pili, wali mapacha.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Na hapa tunaona kwamba tayari alipowazaa Isaka alikuwa mwenye miaka 60 alipowazaa watoto wake hawa. Swali la kipima joto. Je, Esau na Yakobo walikuwa na umri gani? Nani alikuwa mkubwa mwenye miaka kumzidi mwenzake? Ndio tutajua kama tuko hapa. Esau na Yakobo, ni nani aliyekuwa na umri kuliko mwenzake? Kweli? Tuko hapa?
Walizaliwa siku moja.
Ndio tutajua kama tuko hapa. Esau, yani Yakobo, hao watoto ni mapacha. Na Yakobo amekuja ameshika kisigino. Kama tuko darasani leo tutajua ni nani alikuwa mkubwa kuliko mwenzake kati ya Esau na Yakobo. Eh? Wote tumekosa. Walikuwa na umri mmoja kwa sababu wana mwaka mmoja. Wote wana mwaka, wamezaliwa, wameshika kisigino, tena wanakuja nchi wamefatana. Alafu wanazidiana, wanakuwaje mmoja amemzidi mwenzake umri?
Wote walizaliwa siku moja na wana mwaka mmoja, labda sekunde tu. Haleluya.
Amen.
Kwa habari ya umri wanalingana. Amen. Twende.
Watoto wakakua.
Watoto wale wakakua. Sikiliza tabia za watoto hawa katika nyumba hii ya Isaka. Hapa kuna somo ambalo utaondoka nalo mpaka kwenye mataifa mengine. Hapa ndipo kuna mlango wa baraka zako asilimia nyingi sana pia za mwisho mwisho. Ehe, twende baba.
Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama,
Esau alikuwa ni mtu anayejua kuwinda sana wanyama.
mtu wa nyikani.
Mtu huyu alikuwa ni wa maporini porini.
Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu.
Na huyu
Yakobo alikuwa mtu mtulivu,
Yakobo alikuwa mpole. Yeye alikuwa anapenda kukaa nyumbani, lakini Esau yeye alikuwa ni mwindaji. Huyu Esau Biblia inasema alikuwa mwindaji, wewe ni mwindaji wa maporini. Lakini Yakobo alikuwa anakaa nyumbani, Biblia inatuambia hapo. Twende baba.
mwenye kukaa hemani.
Naye alikuwa anakaa hemani tu nyumbani siku zote. Twende.
Basi Isaka akampenda Esau
Basi Isaka akampenda nani jamani? Unajua sababu aliyompenda nayo huyu jamaa? Unajua kwa nini Isaka alimpenda Esau? Kwa sababu Esau alikuwa anaenda kuinda, analeta swala, analeta mboga, harufu inanukia nzuri, mchuzi unapikwa pale, mzee akila anafurahi, anasema ah, Esau, Esau nampenda, analeteaga nyama, analeteaga samaki, akienda huko akosaki kuleta kitoweo. Hebu twende. Basi Yakobo anakaa nyumbani, yeye kila siku nyumbani, lakini Esau anaenda kuleta, na papo papo kama baba wa duniani akampenda mtafutaji mwenye bidii ya kuwinda. Ehe, twende.
kwa sababu alikula mawindo yake.
Lakini kibao kinageukaga, twende. Ehe. Kwa sababu alikula nini?
Kwa sababu alikula mawindo yake.
Mawindo. Mawindo yake, twende.
Na Rebeka akampenda Yakobo.
Naye Rebeka, kama ilivyo, akampenda mtoto wake Yakobo. Rebeka akawa na siri kwa Yakobo, anampenda Yakobo. Upendo, nazungumzia nini? Upendo. Na huu ni upendo wa familia ya mtu hadi familia ya kimungu. Sikiliza, usiwe hapa umekaa kama mbumbumbu. Kaa kama uko kwenye shule na darasa, afu tumesoma wote tuna akili. Hapa kuna picha kubwa ya baraka zako. Hapa mama anampenda Yakobo, baba anampenda Esau kwa sababu analetaga msosi. Sio upendo wa agape, anampenda kwa sababu. Lakini mama anampenda Yakobo, hakuna sababu, anampenda tu. Esau anampenda kwa sababu. Twende. Twende tukaangalie.
Yakobo akapika chakula cha dengu.
Pale pale yule jamaa Yakobo akajipikia msosi wa dengu ambao unaitwa hizi mnazolima mashambani, hizi mnaita nini hizi? Kunde. Pika msosi wa dengu. Kapiga msosi wake wa dengu, twende baba.
Esau akaja kutoka nyikani,
Naye Esau sasa yule msumbuka maporini anayeonaga kila siku anapatia patia kuleta nyama, akaja porini, alipata kupata, tuambie.
naye alikuja amechoka sana.
Amechoka hoi hoi, yuko hoi. Alafu
Esau akamwambia Yakobo,
Esau akamwambia Yakobo.
tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile,
Esau yule mwindaji anamwambia Yakobo, sasa Yakobo alishajipikia msosi, ninaomba kile chakula
chekundu nile,
chekundu nifanyeje? Nile.
kwa kuwa ninazimia mimi.
Ngoja usikie baraka zinavyoenda sasa. Hapa ndio nakwambia baraka zina njia. Kipindi kile Isaka alikuwa anakula, lakini bado alikuwa hajafika kwenye baraka. Tusikilize hapo kilichotokea. Kama Yakobo hakuchukua baraka, twende.
Kwa hiyo walimwita jina lake Edom.
Kwa hiyo walimuita Edom kwa sababu alikuwa jamani mwekundu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo yule mdogo wake mwenye mama alimpenda, aliyekuwa anakaa nyumbani anapika pika msosi, yule jamaa amerudi kule amekosa. Isaka siku hiyo amenuna. Isaka siku hiyo hakuwa na furaha. Isaka kufurahi sababu msosi haujaja, maana aliyerudi mwenyewe anataka kufa na anakuta mdogo wake amepika. Akamwambia, he, naomba unigewie msosi uliopika leo. Akamwambiaje? Alimwambiaje? Alimwambia nigewie msosi uliopika leo. Alafu akajibije? Yakobo akasema
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
yaani kama wewe kwenu ni mtoto wa kwanza, una haki zako na baraka zako. Unisikilize vizuri. Hapa Wewe kama kwenu ni wa kwanza kuzaliwa, kuna baraka za mtoto wa kuzaliwa wa kwanza. Katika Israeli kilikuwa ni kitu cha kipaumbele sana mtoto wa kwanza, na alikuwa yeye lazima apewe na baraka zake. Hapa tunaona kitu cha kwanza Yakobo anachokitaimu, amekuja ameshika kisigino. Hapa tena yule jamaa kaka yake ametoka kuinda amekosa, ana njaa nusu ya kufa, anamwambia naomba chakula, anamwambia naomba kwanza uniuzie haki. Yaani mimi niitwe wa kwanza, hata kama hata niita wa kwanza, lakini unitamkie tu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Unajua baraka zetu haziji katika vitu tu, basi vinakuja katika vitu na yale maneno tunayoyatamka. Unaelewa eh?
Amen.
Sikiliza, kwa nini hakumwambia tu sikupi chakula basi chukua haki ya mzaliwa wa kwanza? Lakini baada ya kumpa chakula kinatokea kitu. Tuambie.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa,
Esau akasema, Yakobo we, mimi ni karibu kufa bwana Yakobo, nisaidie msosi.
itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Hii haki ya uzazi itanifaa nini? Yeye mwenyewe akadharau ile haki yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Akaanza kusema itanifaa nini? Haiwezi kunifaa chochote.
Yakobo
Nipe msosi. Ehe.
akamwambia, uniapie kwanza.
Eh. Yakobo akasema hii baraka hii ya kunipa uzaliwa wa kwanza nataka uwape. Mnapaka kule kwenu. Mungu kabisa. Wengine wanasema Rahila. Si ndio? Akasema uniapie. Baraka iliambatana na kiapo. Baada ya kutoa kile kitu kinacholeta upendo wa kuachilia baraka, ikavutana na kiapo. Anamwambia niapie kwanza. Ehe.
Naye akamwapia,
Akasema hakika nafanyeje?
akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa, mzaliwa wa kwanza.
Akamuuzia hati. Akachukua kile cheti cha mzaliwa wa kwanza akasema wewe kuwa mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni haki, sio cheti cha hospitali, natumia tu mfano. Akachukua ile haki akampa kama cheti cha kuzaliwa cha mzaliwa wa kwanza ulichozaliwa hospitali. Akamwambia chukua, futa tarehe, wewe uwe mkubwa, mimi niwe mdogo. Akachukua ile haki ya kiungu kwa ajili ya chakula cha siku moja. Msosi wa siku gani?
Moja tu.
Msosi wa siku moja unaleta baraka kwa Yakobo. Yakobo anaanza kuchukua baraka kwa chakula cha dengu. Zipo njia za kuendea baraka. Fungua macho yako, fungua masikio yako ya kiroho na ya kimwili, fungua macho yako ya roho na ya kimwili yaweze kupokea baraka za Mungu. Tuambie, twende.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu,
Pale pale akampatia ule msosi pap, akala, akanywa, akaondoka zake.
naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake.
Baraka zimebaki kwa nani? Zimebaki kwa nani? Tukiwapa watu baraka zitabaki kwao au tutawabariki sisi? Si watatubariki? Tutawapa vitu, si watatupa baraka?
Amen.
Baraka baada ya kutoa, baraka ipo katika matamshi, baraka ipo katika maneno. Ndio maana unapoenda vijijini kwenu, kabla hata hamjaokoka na mmeokoka, mnapofika kwa wale wazee mkiwapa mikono, wanasema mjukuu wangu nenda ukabarikiwe. Tena ukiwa umempa na kashilingi 1000 au 10,000 hivi, mama we, mibaraka yote anaiachilia, ukabarikiwe na wajukuu zako. Kwa nini? Ngoja tusikilize kibao hapo, imeishia hapo, tunageuka
Hivyo Esau akadharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
hapo. Ndipo Esau alizarau haki yake ya kuwa mzaliwa wangapi? Sikiliza kilichokuja. Isaka anazeeka, sura ya 27. Nenda sura ya 27 mstari wa 18 hadi 35. Hapo ndio tutamaliza na ibada yetu. Hapo hapo tunaona mstari wa 25 wa 26 tumeupita, eh? Lakini sura ya 27 Yakobo Isaka anazeeka. Sasa anahitaji kuachilia baraka, na baraka zinahitaji ziende kwa nani jamani? Kwa Isaka, ndio mzaliwa wa kwanza. Lakini kumbe ameshauza uzaliwa wake wa kwanza na anahitaji baraka. Sikiliza, utanielewa kwenye mambo ya msosi, acha bwana wewe. Hapa Isaka, Yakobo anapokea baraka kwa Esau kwa msosi. Wewe nataka nikwambie, shiriki kuwalisha watu vizuri, uone utakavyoachiliwa mibaraka. Wape watu vitu vyako, uone utakavyoachilia baraka. Unapowalisha watu, unapowata watu vitu, usiseme unafilisika, ndio unazidi kuwa tajiri. Usiwe ufahamu wako, waambie usiwe finyu. Nilipokuwa natoa chips pale Msamvu, je, mimi maskini?
Hapana.
Chips nilizitoa mwaka 2000. Kutoa zile chips mwaka 2000 nikiwa mjinga mjinga, mzembe mzembe, zile chips zimeleta baraka za Mungu kwenye maisha yangu.
Amen.
Walinibariki pamoja, niliwapa wengine, labda walikuwa wanaenda kwa waganga, lakini wanakula wanasema ni baraka. Baraka haijalishi inapotamkwa, ikiwa ni baraka ni baraka, haigeuki kuwa laana. Hata kama huyu mtu ni mchawi, mradi tu umempa, akitamka baraka kwako inakuja baraka. Nielewe wewe.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza baraka inavyogeuka. Twende hapa. Esau anachukua baraka kwa nani? Kwa Esau. Yakobo anachukua kwa Esau ndugu yake. Nimesema baraka zetu zinaambatana sisi kwa sisi, zinatoka kwa mtu kwenda kwa mtu, na zinaambatana kupitia sisi wenyewe tunavyozidi kushirikishana baraka za upendo. Twende tukamalize hapo.
27.
Ehe, 18 hadi 35.
18.
Soma pale.
Akaja kwa baba yake akasema,
Esau akaja kwa baba yake
akasema, baba yangu.
Akasema, baba yangu.
Akasema, mimi hapa.
Mimi hapa.
Una ni wewe mwanangu?
Una ni wewe mwanangu?
Yakobo akamwambia babaye.
Huyu alikuwa Yakobo. Hii sura nataka uandike yote, maana mstari wa kwanza unasema Yakobo, Esau ndio akawa mzee. Mimi nimechukua pointi za msingi eh. Nataka tu nichukue hizi pointi za msingi kuweza kumaliza. Nikianza mwanzo ni ndefu sana, lakini hapa napo inaelezea habari ile ile ya chakula. Soma mstari wa kwanza alafu ruke uende ndio wa 18. Soma wa kwanza kidogo tuone introduction.
Amen. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka, asione, akamwambia Esau mwanawe mkubwa,
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake alikuwa hayaoni, ni kipofu, asione tena, akamwambia Esau yule yule mwanao mzee wa kwenda kuinda nguruwe porini, ngiri, tembo, swala, akamwambia tena mwanangu we, naye akamwitikia, naam baba, Mimi hapa baba.
akamwambia mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
Akasema, tazama nimekuwa mzee. Sikiliza kwa makini, hapa ndio kuna pointi yako.
wala sijui siku ya kufa.
Akasema mimi nimekuwa mzee, wala siku ya kufa sijui tena.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako, na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo,
Basi ninakuomba mwanangu, chukua upinde wako, podo lako, ujaze mishale, ehe, uende mbugani ukaniwindie mbugani, ukaniwindie chakula, ukawinde wanyama uniletee nyama, ukanifanyia chakula gani jamani?
ukanifanyie chakula kitamu,
Baraka zinakuja mahali penye pana utamu. Unaelewa? Chakula kitamu kilete baraka kwa nani? Kwa Esau. Hivi unanielewa? Eh? Mna methali moja wenyewe mnaisemaga ya duniani, lakini mnisema ya duniani imeanza kwenye Biblia. Mikono mitupu hailambwi, si ndio? Si methali mnaitumiaga?
Amen. Amen.
Mikono mitupu eh?
Hailambwi.
Isaka anazeeka, anamwambia mtoto wake, nimefika umri wa kufa. Sasa mwanangu, ili nikubariki, anaanza kutoa njia. Nenda kawinde uletee chakula kizuri ili nikubariki nife. Twende baba, soma kwenye Biblia.
Amen.
Ehe.
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Ukanifanyie chakula kitamu namna ile ninavyoipenda, ukaniletee ili nile na roho yangu ifanyeje? Hivyo unanisikia ninachokisema? Roho yangu ifanyeje?
Ikubariki kabla sijafa.
Ikubariki kabla sijafa. Unapompa mtu vitu vyako, moyo wake ukitakabali vile vitu ulivyompa, anakubariki. Ruka nenda 18 tukamalize.
Akaja kwa baba yake akasema,
Yakobo akaja kwa baba yake akasema, Babangu, mimi hapa.
babangu. Akasema, mimi hapa. Una ni wewe?
Una ni wewe?
Una ni wewe mwanangu?
Akasemaje?
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau
Anatumia njia ya uongo hapa.
mzaliwa wako wa kwanza.
Esau alikuwa na manyoya mengi mikononi, na hila ya Rebeka na mwanaye alivyompenda, akasema leta mbuzi mzuri laini laini, chukua ngozi tukuvishe mikononi, na wewe leta. Ngoja nieleze kidogo afu utasoma hapo. Mama alivyomwambia mtoto wake baada ya Esau ameenda kuwinda porini, Rebeka akamwambia Yakobo, mwanangu nakupenda sana, nenda katafute mbuzi mzuri umlete umchinje, kisha tutatengeneza chakula kizuri akipendacho baba yako, kisha utakipeleka kwa baba yako ili akubariki. Njia iliyotumika akasema, akamvalisha ngozi ya manyoya. Alikuwa na malaika mengi sana mikononi ule nani Esau akavaa. Sikiliza hapo alivyokuwa anatumia hapo, ameanza kumuuliza huko nani wewe, hapo majibizano, lakini pointi hiyo iko mstari wa kwanza mpaka hiyo inayofuata hapo, tunafika hapo. Twende baba.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wangapi? Umesikia kinachoanza sura ya 15 tumesema 25 tumesikia alichukua haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo katika maongozi ya Roho alitambua lazima ili nipate baraka kwanza nianze na haki ya mzaliwa wa kwanza. Katika maisha yako, wokovu wako, wewe ni mzaliwa wa kwanza katika ufalme wa Mungu. Ulipomwamini Kristo, na baraka hizo zitakuja kwako.
Twende.
Nimefanya kama ulivyoniambia.
Akamwambia baba yake, nimefanya kama ulivyoniambia, yale mawindo ya kwenda kuwinda kule nimeshawinda, nimeleta. Kumbe amechukua mbuzi zizini, kachinja, kapika, analeta.
Ondoka tafadhali kitako ule mawindo yangu,
Hapo anamwambia mimi ni Esau, baba kaa sasa uanze kula chakula nilichokifanyaje, nilichokuletea. Ehe, twende.
ili roho yako inibariki.
Sikiliza, Yakobo anaongea, yule mwenye hila aliyoshika kisigino cha mwenzake, haki ya uzaliwa mwenzake kwa hila. Hapa anachukua tena baraka. Ndio ujue kwamba baraka zinavyokuja kwa mtu zinahitaji tu kufungua moyo na kuonyesha upendo wa kitu kukifanya. Twende.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
Isaka akamuuliza mwanawe, umeona eh? Alikuwa anajuaga anachelewa, ndio maana hata siku zile ameuza haki ya kwanza kwa sababu anachelewaga. Akamuuliza, je, leo umepata mapema hivi? Sikiliza Yakobo akasema,
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
kwa sababu Bwana Mungu wako, alikuwa anamjua Mungu vizuri Yakobo, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Ehe, pointi yangu ni kuwapa wengine au baba zetu au rafiki zetu au makuhani wetu, ndivyo tunavyoweza kutamkiwa baraka. Twende.
Isaka akamwambia Yakobo.
Zipo njia zinazofikia baraka. Twende.
Isaka akamwambia Yakobo,
Isaka anamwambia Yakobo, sio Esau, kumbuka eh? Hapa anamwambia Yakobo. Ehe, twende.
karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu,
Isaka kwa sababu alikuwa kipofu haoni, na akamwambia leta mikono yako nikupapase. Alipoleta mikono alipapasa, kilitokea nini?
mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio.
Sikiliza kwa makini. Nijue kama we ndio mwanangu Esau nayetaka kumbariki leo aliyoenda kuwinda kule porini. Ehe.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye,
Basi yule Yakobo akamkaribia Isaka baba yake,
naye akampapasa
akashika ile mikono.
akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
Sauti ni ya Yakobo,
lakini mikono ni mikono ya Esau.
lakini mikono ni ya Esau.
Wala hakumtambua kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau,
Hakumtambua kwa sababu mikono yake ilikuwa inafanana na nani?
kama ya Esau ndugu yake,
Hapo inatakwa nini? Baraka. Baraka haiji kiholela holela, zipo njia za kufikia baraka. Hey. Ehe, twende.
yenye malaika.
Mikono ilikuwa na malaika wale manyoya mikononi, wengi manyoya mikononi. Ehe.
Basi akambariki.
Basi Biblia inasemaje? Akambariki. Baada ya kula alifanyaje? Alisema baada ni kila tu roho yangu itafurahi ili nikubariki. Na alipokula tu akambariki. Hebu tuendelee kidogo.
Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Esau ndiye mimi.
Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu,
Niletee chakula hicho nipate kula,
ili roho yangu ikubariki.
ili roho yangu ifanyeje?
Akamsogezea karibu naye akala, ikubariki.
Ili roho yangu ifanyeje? Unapompa baba yako mzazi, mama yako, rafiki yako, mtu ambao mjui, moyo wake unafurahi, na ukifurahi anakubariki. Baraka ni maneno, sio vile vitu ulivyotoa tu. Vile vitu vinaenda kuchokoza baraka. Unaelewa anachokisema? Sikiliza vizuri, twende.
Akamsogezea karibu naye akala.
Akamsogezea chakula kile karibu, akala.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Akampa na maji, kama ni mvinyo wa dhabibu akampa, akanywa.
Isaka baba yake akamwambia, njoo, njoo karibu sasa
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa.
ukanibusu mwanangu.
Akaenda akambusu.
Akakaribia akambusu, naye akambusu,
Sikiliza, Yakobo akaenda akambusu baba yake,
naye akasikia harufu ya mavazi yake,
akasikia harufu ya mavazi yake. Huyu jamaa, huyu mzee alikuwa anasikia kwa harufu, maana macho hayaoni tena.
akambariki akasema,
Akambariki akasemaje?
tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba
Sikiliza baraka zinazotamkwa hapo.
alilobariki Bwana.
Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alizolibariki nani?
Bwana.
Maneno ndiyo baraka, sio vile vitu tu. Vile vitu vinaenda kuchokoza baraka. Unataka kubarikiwa, uguse moyo wa mtu, gusa moyo wa mzazi wako, gusa moyo wa kuhani wako, gusa moyo wa watu kwa kuwapa vitu vyako, utagusa baraka zako. Baraka zinaanza kutoka, ndio hayo maneno, ndio baraka. Baada ya kutoa ile vitu, hizo ndio baraka. Baada ya kutoa vitu vyako, maneno yanayotamkwa. Sikiliza maneno, akasema harufu ya mtoto wangu ni kama harufu ya lile shamba alilolibariki Bwana. Twende zingine, twende.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Mungu na akupe ya umande wa juu Yaani akupe mvua upate mazao ardhini,
na ya manono ya nchi,
akupe na ya manono ya nchi kama mahindi upate, maharage, matunda yote upate,
na wingi wa nafaka na mvinyo,
na wingi wa nafaka zako zizae sana upate, pamoja na mdivai ilikuwa ni ya zabibu kipindi hicho upate. Sasa tunaweza kusema tupate na soda, tupate na juisi za maembe tunywe. Ana hizo ni baraka.
Mataifa na wakutumikie,
Sikiliza baraka hizo. Baada ya kula anatamka maneno ya baraka. Nini ikifike? Baraka za nini?
Mataifa na wakutumikie,
Mataifa na wakutumikie wewe Yakobo,
na makabila wakusujudie,
na makabila wakusujudie wewe,
uwe bwana wa ndugu zako,
uwe mkubwa kwa ndugu zako.
Na wana
Kama alivyoiuza haki ya mzaliwa wa kwanza tayari, na huku baraka inakuja. Kumbe haki ya mzaliwa wa kwanza alitakiwa awe baba wa ile familia. Anaambiwa he, utakuwa bwana wa ndugu zako, na hiyo bwana ya hapo ni herufi ndogo.
Na wana wa baba mama yako na wakusujudie,
na watoto wa baba yako na mama yako mliozaliwa tumbo moja, saluti. Baraka zote zinakuja.
Anayekulaani alaaniwe.
Baraka zinakuja, anapewa na ulinzi. Atakaye kulaani na afanyaje? Sikiliza mpendwa, shiriki baraka zako kutoa. Baada ya kutoa kuna maneno ya baraka. Hakuna mtu aliweka mkono wake kwangu nikasikia kuna kitu nikaacha kutamka baraka. Nikiweka hapa, mimi sijui alichokitoa, hata kama alitoa cha aina gani mimi sijui. Mimi ninachotamka ni baraka. Baba mbariki, nasikia moyo wangu bariki na bariki na bariki na bariki. Kwa nini Esau anafanya hivyo? Kwa nini? Tunajifunza njia za kufikia nini?
Baraka.
Baraka ina njia zake na njia za baraka zipo. Ehe, twende.
Atakayekulaani alaaniwe.
Atakaye kulaani afanyeje? Ilianza kwa Yakobo katika neno hili, akulanie na alaaniwe,
na atakayekubariki abarikiwe.
Na atakaye kubariki. Sababu zilizosababisha, nahitimisha hapo hapo, imetosha. Malizia kapointi kama mwisho. Malizia unapoenda.
Akamesha hapo.
Hapo hapo. Sikiliza, pointi iliyofanya haya yote ni nini? Narudi mwanzo, labda utanielewa. Baba yangu mzazi alipotoa yale mabua ambayo tulikuwa unayaona wewe, ukiyaona unaweza ukaona yafai, ni matakataka baada ya kuvuna mazao. Lakini baadaye yule baba alisema, mzee Dionisi, nitakupa ng'ombe. Gerard anajua, alichunga hata ng'ombe, anajua kwamba nitakupa ng'ombe. Huyo ng'ombe ametolewa nyumbani, nadhani Gerard amekuta wajukuu ng'ombe. Yeye ni ng'ombe alitolewa zamani, lakini alizaa sana. Kumbuka ni yale mabua yalichokoza baraka kwa ule mzee. Je, nimezungumza somo rahisi, njia za kufikia baraka. Esau amepoteza baraka, amechelewa kurudi mawindoni. Yakobo pamoja ilionekana kama ila, amekwisha bariki. Baraka ikitoka haibadiliki. Mbaraka ukitoka haubadiliki. Maana neno linapotamkwa kwa baraka ni moyo ulio wazi. Alipokula mawindo tu, Biblia inasema moyo wake ulifurahi. Akamwambia, sogea sasa nikubariki. Akaanza kusema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya mashamba aliyobariki Bwana. Maana yake nini? Kwamba yani wewe popote utakapopita ni kibali. Si tunasema kuna nuksi eh? Tukiwa na nuksi tutapendwa sehemu yote tutakapita. Yupo baba mmoja wa mbinguni ambaye amemposea mwaneno, amemposa Yesu kuja kwenu, naye ameleta harufu ya manukato. Anataka wewe ujue ya kwamba baraka zako zilipo ziko katika Kristo, lakini katika kutoa vitu vyenu kwa upendo. Simama juu kwa miguu yako miwili, nikuombee baraka za Mungu sahihi. Nataka mwambie Mungu maneno haya, mwambie Mungu maneno haya. Nahitaji unipe nguvu ya kutumia haya, ya kuweza kufata maagizo haya niliyoyasikia leo, maana ndipo baraka zangu zilipo. Hata tumbo lako la uzazi, hata uwe mgonjwa, hata uwe walikudharau wakasema ni maskini hamtafanikiwa, nataka nikwambie, katika mtu wa kwanza aliyotamkiwa laana, hata mimi ni namba moja, lakini katika laana iliondolewa katika damu ya Yesu Kristo, na zile nilivyozidi kujitoa kwa juhudi na kuonyesha upendo kwa ajili ya Mungu na kuwatumikia watu wake. Upendo wetu utaonekana vipi? Ni kwa matendo yetu zidi tunavyojitoa kwa wengine. Maana anasema hawezi kusema unampenda Mungu wakati uliokaa naye jirani umpendi. Kwa hiyo matendo yetu yanadhihirisha upendo wa Mungu, na upendo wa Mungu unatubidisha ndani yetu. Mtume Paulo akasema upendo wa Mungu unatubidisha, iwe kwa ziki, iwe kwa kupigwa, iwe kwa njaa. Nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Ukisoma katika Warumi Ni andiko ambalo nimeliweka hapa lakini sijalisoma leo hii, lakini ni Warumi, iko kwenye Warumi sura ya 8:35. Anasema, je, ni ziki, mapigo, kulala njaa, kuteseka, kudharauliwa, kutukanwa ndio kitakacho kutenga na upendo wa Mungu? Ndipo Paulo akasema hapana, hii haiwezi. Iwe ni mapigo, iwe nalala njaa, huwezi ukanitenga na upendo wa Mungu, ni marufuku. Nataka kwamba umesikia majira haya. Nataka tumwimbie Mungu dakika mbili tu, na ninaenda kutaka kusema kwamba mwambie Mungu aguse ufahamu wako, aguse kile ulichokisikia, kiende kikapenye kwenye moyo wako, kiende kikapenye kwenye moyo wako, kiende kikapenye kwenye moyo wako, kikapenye kwenye maisha yako, kikapenye kwenye maisha yako, kikapenye kwenye maisha yako, kikapenye kwenye moyo wako, ili kuweze kuinua ndani yako, ili kuweze kusababisha ndani yako, ili kuweze kurejesha ndani yako. Nimezungumzia zipo njia za kufikia baraka. Je, umetafakari katika fundisho? Zipo njia za kuendea baraka. Umetafakari katika fundisho na umepata kitu katika maisha yako. Umepata kitu. Kinataka niseme sasa kwamba Bwana, nataka umwambie Mungu, nisaidie niweze kutenda mema zaidi, kuwabariki wengine, kujali wengine, roho ya kujali wengine, niweze kuona baraka zangu. Hakuna baraka pasipo kujali wengine, hazipo, ni uongo, ni never, haiwezekani. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, gusa wewe nitakuwa salama. Baba nimekuja leo, niko mbele zako Baba, kinigusa wewe sasa, mimi nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na moyo wangu leo, gusa na maisha yangu leo, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, guse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu wa kuhitaji Baba, wa kuhitaji Yesu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse. Inua mikono yako juu. Na wewe uliyekuwa nje unaweza ukaja ndani. Nataka niombe maombi hayo unifuatize pamoja nami. Baba gusa na moyo wangu leo, uyaguse maisha yangu Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse. Peleka mikono yako juu kwamba umesurrender kwa yeye mmoja mwenye uweza na nguvu, na wewe nitakuwa salama. Baba gusa na mawazo yangu leo, ukinigusa wewe Baba nitakuwa salama. Baba niguse, guse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na nyumba yangu leo, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, guse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na moyo wangu leo, moyo wangu wa kuhitaji Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, guse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na kazi yangu leo, ukigusa wewe nitakuwa salama. Baba Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba, gusa na baraka zangu leo, uziguse Baba leo, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu wa kuhitaji Baba, gusa na moyo wangu leo, ukinigusa Baba nitakuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba, gusa na mawazo yangu sasa, ukiyagusa wewe yatakuwa salama. Baba niguse, guse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palikoinuka, ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu, ukaguse maisha ya watoto wako Baba, ukaachilie neema, uweza wako, achilia nguvu zako Bwana katikati yao, weza kufanikiwa kwao, weza kufikia baraka zao, maana ipo njia ya kufikia baraka. Wape neema, wape mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Dhihirisha neema yako, nguvu yako e Bwana, ikaguse ndani mwao, ukaguse mawazo yao, ukaguse kazi zao, ukaguse mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. We Baba wa mbinguni, ninakusihi e Bwana, nguvu ya upendo kwenye maisha yao, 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 ukawaguse Bwana, ukawaguse sasa. Neno lako linasema oh, ya masaika, hata mafuriko hayawezi kuzuia upendo, hata mito ya maji haiwezi kuzimisha upendo. Baba, lile tunda la upendo likachipue ndani mwao, ili waweze kukutolea, ili waweze kuwabariki wengine. Wape nguvu ya njia ya kufikia mafanikio yao kwa jina la Yesu Kristo. Wa Mungu wa mbinguni, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha nguvu zako, wape nguvu nafsini mwao. Rapa koshanda ya masa rimanda ya bobo seke yanda rika ya mama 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 mama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unasema ndio, nahitaji leo mimi kupokea zaidi maradufu, kuweza kwenda mbele zaidi, kumtumikia Mungu zaidi, taka uchukue hatua yako moja pale ulipo, hata hatua zingine kusogea madhabahuni. Taka niombe nawe ambaye nasema nahitaji kujua njia za kufikia baraka zangu, kufikia zaidi, pata nguvu, mamlaka ya kwenda zaidi mbele za Mungu, kufika zaidi ushindi, kufikia zaidi ushindi. Sogea Masai Kandarabosa, sogea mbele, nataka niombe. Rimanda ya Bosaka, nadhani umelisikia neno, lilikuwa ni rahisi kabisa, nalo linahitaji kujitoa, linahitaji kusikia, linahitaji ndani yako kusikia, linahitaji mwenyewe kusikia kile ulichosikia, kukifanyia kazi. Yule mtu aliyesikia lazima afanyie kazi kile alichokisikia. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, nalo limezungumza kwa ajili ya baraka, limezungumza kwa ajili ya njia za kufikia baraka. Nami nataka nitamke leo rapayanda ya bosa karabababa haboshanda ya bosa, waliohitaji tumaini hilo, waliohitaji njia hizo, wanaohitaji kufikia baraka hizo, wanaohitaji kujitoa kwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, mimi ni mtoto wako. Nimeona kwa Esau, kwa Isaka, nimeona kwa Yakobo, kwa Isaka ulivyombariki. E Baba wa mbinguni, ninakuomba Bwana, umba akili njema, akili njema ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu, akili yenye uwezo wa kutenda matendo mema yanayoleta baraka kwenye nyumba yangu, kwenye taifa langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninakuomba leo nizidishe, nizidishe kwa mtu wa matendo mema, kwa mtu wa matendo mema, maana nimeona matendo mema Yaliyoleta baraka kwa Yakobo akabarikiwa. Nami ninakuomba nipe baraka hizo, nipe nguvu ya kufikia baraka katika jina la Yesu. Nipe kuwa mtu wa matendo mema kwa wengine na kwa jamaa yangu, kwa rafiki zangu katika jina la Yesu. Baba, kujaze neema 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 katika jina la Yesu. Ukazae maradufu, ukaongezeke maradufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako juu, wote kule nyuma, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba leo roho ya ufahamu kutambua hili, kutambua hili, kutambua hili la kujitoa kwa matendo mema, kwa matendo mema, kwa matendo mema, kwa matendo mema kuna baraka. E Bwana Yesu, nipe kutambua, nipe kutambua, nipe kutambua na ufahamu wenye nguvu ya utambuzi juu ya tendo ambalo kama alivyotenda Yakobo, akachukua baraka, akachukua baraka za kiutaifa, kimakabila, kimataifa, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nipe roho ya ufahamu ambao utaniingiza kwenye baraka maradufu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Baba mwema, ninakushukuru, ninawabariki watoto wako hawa. Neema yako ikawainue, neema yako ikawatetee, neema yako ikawalinde, neema yako ikawahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Nami natamka Bwana, maisha yao na harufu za manukato zikaonekane kwao, nguvu zako zikaonekane kwao. Baba, bariki mashamba yao, bariki uzao wao, na bariki ghala zao, na bariki nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa wakaponywe, walio na maumivu wakawekwe huru katika jina la Yesu. Wakamiliki milango ya maadui zao, watakao walaani wakalaaniwe wenyewe, watakao wabariki wakabarikiwe katika jina la Yesu, wakawe baraka. E Baba wa mbinguni, neno lako likawe juu yao, likawe ngao, likawe kigao katika jina la Yesu. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninatamka Bwana, baraka zote ziwe juu ya maisha yao, baraka kwa watoto wao, baraka kwenye mazao yao, baraka kwenye maduka yao, baraka kwenye kazi za mikono yao, baraka kwenye matumbo ya uzazi wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mungu wa mbinguni, nami natamka baraka hizo, maana nimezungumza zile njia za kufikia baraka. Tumeona jinsi ambavyo Yakobo alifikia baraka, ni vile ambavyo alijitoa kwa matendo mema ya kumlisha baba yake. Hivyo Baba, wajaze roho ya matendo mema watoto wako, watakapowapa watu wengine kutoka kwenye mikono yao, wakapokee baraka, wakapokee kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, nimeomba, amen, amen. Yesu awabariki.